Treni ya Dodoma. Simulizi yetu inaanzia nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mwanaume mmoja mwenye haraka isiyo kawaida anaonekana akiwa anatembea kwa mwendo wa haraka huku kila mara akiweka sikioni na kuitua simu yake bila mafanikio ya kile alichokuwa amekipanga, ambacho bila shaka ilikuwa ni kuzungumza na mtu aliyemlenga. Alifanya hivyo kwa mara kadhaa huku anaeleza mwendo wake ule ule. Akiwa katika harakati hizo katikati ya barabara iingiayo kijiji cha Kwembe na Luguruni ambayo haikuwa na watu wengi, ghafla mbele yake akatokea mbwa na kuanza kumbwakia. Jamaa akapunguza mwendo na hatimaye akasimama mara baada ya kumwona mbwa huyo haonyeshi dalili za kumwogopa. Jamaa akaganda akimtizama mbwa huyo ambaye naye alikuwa amesimama akimbwakia kwa makali. Akaokota jiwe taratibu na kulikamatia mkononi mwake tayari kwa ajili ya kujihami. Hilo lilikuwa ni kosa. Mbwa akamvamia jamaa na kuanza kumbiringisha chini. Bahati mbaya mbwa akafanikiwa kuyaingiza meno yake katika shingo ya jamaa na kuondoka na kipande cha nyama. Baada ya zoezi hilo, mbwa ni kama jamaa akapandwa na hasira sana. Akamkamata mbwa huyo shingoni na kumminya kwa nguvu kweli kweli. Japo haikuwa rahisi, lakini alining'inia shingo hiyo hadi pale ambapo alikuwa amehisi utulivu kutoka kwa mbwa huyo. Akamwachia. Hapo ndipo alipogundua kuwa tayari mbwa alikuwa ameshapoteza maisha. Akanyanyua na kuanza kujikung'uta ili kuondoa vumbi katika mwili wake. Akashikilia shingo yake na kugundua kwamba alikuwa na jeraha kiasi lilokuwa limesababishwa na mbwa yule kuondoka na kipande kidogo cha nyama mwilini mwake. Shit. Alizungumza kwa hasira sana huku akimpiga teke mbwa yule. Akatoa kitambaa mfukoni mwake na kujifuta damu hiyo iliyokuwa ikisambaa sehemu mbalimbali za mwili wake. Nimechelewa, siwezi kugairisha safari na wala siwezi kurudi nyumbani kubadili mavazi. Naenda hivi hivi, treni isije ikaniacha. Alizungumza baada ya kuyagandisha macho yake kwenye simu kutizama muda. Wakati huo kulikuwa kuna pikipiki ikiwa inasikika ikitokea upande wa Kwembe kuelekea Luguruni. Akatega umakini kutazama upande huo hadi pale alipokuwa ameona pikipiki hiyo ikiwa inakuja upande wake. Akajiandaa na kusimamisha. Ilipomfikia ikasimama. Vipi, mbona hivyo? Dereva pikipiki akaachia swali huku akiwa anamtizama yule mbwa aliyekuwa amelala chini mchangani. Aise, huyu mbwa sijui ni kichaa, aise, alikuwa anataka nimalize aise. Nimemwahi hapa. Alizungumza jamaa huku akiwa anaendelea kushikilia tu kitambaa chake kwenye kidonda chake ili kuzuia damu isiendelee kusambaa. Do, aise, ndo amekung'ata hivyo? Eh bwana. Inabidi uende hospitali sasa, maana hawa mbwa hawa waga wana vichaa. Ah bwana, sina muda huo. Nitaenda nikifika Dodoma. Hebu sikia. Wewe ni boda, si ndio? Eh, ndio bro. Nataka nipeleke station pale nikawahi treni ya saa 10 hivi. Na sasa hivi ni saa 9:20. Utaweza kuniwaisha kweli? Ah, kwa nini siweze? Andaa mpunga tu. Haina shida, twende. Huku akiwa anajisogeza kwenye pikipiki hiyo tayari kwa ajili ya kupanda, akapanda. Safari ya kuelekea station kuwahi treni iliyokuwa inatoka masaa machache kutoka muda huo ikaanza. Treni ya Dodoma. Siku moja nyuma, mwanaume mmoja mtanashati mwenye vazi la suti nyeusi akiwa ndani ya ofisi akiendelea na majukumu yake ya kila siku, simu yake mkononi iliyokuwa kaiweka mezani ikaanza kuita. Akaitazama. Alijikuta akiwa anachukizwa na simu ile mara baada ya kukutana na jina la ex-girlfriend. Kama alivyo save ndo ikawa ni mpigaji wa simu hiyo. Akaiminya na kuiacha endelee kuita. Akaendelea na kazi zake huku simu ikiendelea kuita hadi ilipokemekata. Baada ya sekunde chache simu ikaanza kuita tena. Huyu mbona anasumbua hivi na nilishamwambia kwamba mtoto nitampeleka kesho? Alijisemea kwa kana nyakua simu hiyo na kuipokea kwa hasira sana. Unasemaje? Alizungumza mara baada ya kuitua simu hiyo sikioni mwake. Kesho mnakuja saa ngapi? Tutatoka na treni ya saa 10. Ah, mnakuja na treni? Ndio, kuna shida? Hapana. Nilikuwa nakusisitiza tu kwamba umlete mtoto bwana. Babu yake kaja anataka kumuona. Ila Farida wewe, kwa hiyo umekukaa na mtoto wiki mbili tu ndo imekuwa ni mara bibi yake mara babu yake. Ina maana kwamba siku zote hizo huyo babu yake hakuona umuhimu wa kuja kumuona ndo mpaka saizi wiki za likizo? Ah, mimi sijui, ila ninachokuambia kabisa ndio hicho. Wewe mlete mtoto usije ukanifanya nipate mashaka kumruhusu kuja kwako wakati mwingine tena. Ah, twende hivyo bwana Farida. Huyo mtoto ni wetu sote. Anahitaji malezi ya wazazi wote wawili. Usije kumfanya kamchukia babake bila sababu na ikaonekana kama mimi ndo namkataa mtoto. Hayo ni yako sasa. Hebu mlete mtoto kesho Harrison. Mimi sitaki kabisa maneno na wewe. Maneno yalishaisha siku tuliokuwa tunaachana. Sasa hivi na maisha yangu na una maisha yako.
Ni mtoto tu ndiye ambaye anatuunganisha. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, usije kabisa ukakosa hata hiyo haki ya kuwa baba kabisa sasa. Jamaa akajikuta akiwa anapandwa na hasira. Akaondoa simu sikioni mwake na kuikata kabisa. Akaweka mezani na kubaki akiwa na hema kwa kasi. Naam, Harrison Bundala ndio jina halisi la jamaa huyo. Ni baba wa mtoto mmoja asiye na mke wala mpenzi. Farida Chadieri ndio mama wa mtoto wake ambaye ni binti wa miaka 8, Brianna. Walitengana miaka 5 nyuma iliyopita mara baada ya kila mmoja kumwona mwenzake ni mbinafsi. Muda wote Farida aliamua kukaa na mtoto kwa idhini ya mahakama mara baada ya kufikishana mahakamani huko walipokuwa wakigombania mtoto huyo. Kwa sasa hivi Harrison anaishi na mamake mzazi bila ya uwepo babake ambaye alifariki kabla hata yeye hajazaliwa. Yaani alifariki wakati Harrison akiwa yuko tumboni. Farida yeye anaishi Dodoma na binti yake pamoja na mwanaume mwingine ambaye hawajabahatika kufunga ndoa aina yoyote ile. Mamake Farida naye anaishi katika mji huo huo wa Dodoma, wakati babake anaishi Mtwara ambapo naye ameanzisha familia nyingine na mke mwingine. Harrison mara baada ya kuikata simu ile kutoka kwa Farida na kuitupia mezani, akainyakua tena kuanza kutafuta namba alizokuwa akizifahamu mwenyewe. Akaweka sikioni mwake, aliganda wakati akiwa anasikilizia. Baada ya kuita kwa muda ikapokelewa. Mama, dada ameshamrudisha Brianna? Anamrudisha saa ngapi? Kesho ndo safari ujue, na mama yake hapa ananisumbua kweli, sio utafikiri ni mtoto nimemwiba. Sawa basi mpigie. Akaondoa simu sikioni mwake mara baada ya kuikata. Akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuamua kuiegemeza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia. Alipotazama saa aligundua kuwa muda ulikuwa ni wa kurejea nyumbani ulikuwa umefika, akaamua kufunga kazi na kuondoka. Akapitia supermarket na kununua baadhi ya mahitaji kwa ajili ya nyumbani. Wakati akiwa anaondoka alipita eneo la karibu na sokoni. Akiwa katika eneo hilo, tundu za pua yake zilipokea harufu iliyomkumbusha mbali mno. Napenda sana dagaa. Dagaa na ugali. Nakula mpaka nakula tena. Ilikuwa ni kumbukumbu ya sauti ya Farida iliyopenya katika masikio yake baada ya kuipokea harufu ya dagaa wa Ziwa Victoria alimaarufu kama kauzu. Ilikuwa ni moja kati ya kumbukumbu wakati wawili hao wakiwa katika penzi zito. Harrison alijikuta akiwa anachia tabasamu. Akaamua kuingia sokoni humo, akaziendea dagaa na kununua kilo kadhaa, lengo likiwa ni kumpelekea mama mtoto wake huyo ambaye hakuwahi kabisa kumtoa katika moyo wake tangu alipokuwa amemuingiza. Akaondoka sokoni hapo na kurejea nyumbani. Ilikuwa ni mida ya saa 1 za jioni na tayari alimkuta binti yake akiwa amesharejeshwa kutoka kwa dada yake alipokuwa ameenda kumsalimia. Akapokelewa kwa bashasha na binti yake huyo. Vitu vikapelekwa jikoni kisha akawa ameelekea sebuleni ambako alikutana na mama Harrison akiwa anatazama runinga. Shikamoo mama. Akamwachia salamu kwa akiwa anaketi kwenye sofa lililokuwa liko pembeni na lile alilokuwa amekalia mama yake. Brianna naye akajiweka kwenye mapaja ya babake mara baada ya kuketi. Marhaba, za kazini mwanangu. Nzuri tu mama. Sijui umeshindaje hapa. Salama kabisa. Karibu tena. Asante. Ukimya wa muda mfupi ukatawala wakati Harrison akiwa anacheza cheza na binti yake aliyeko juu ya mapaja yake. Mama Harrison ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuondoa ukimya huo. Kwa hiyo mjukuu wangu ndo anaondoka kesho? Akaachia swali ambalo limeondosha furaha usoni mwa Harrison. Harrison akaachia pumzi kwa nguvu kabla ya kumshusha Brianna kutokea mapajani mwake. Mama, nenda chumbani kwako mara moja. Nitakuita sawa? Sawa baba. Brianna akazungumza kumtii baba yake huku akiwa anazianza hatua kuondoka kuelekea alipokuwa ameelekezwa. Harrison akamtazama mama yake kabla ya kuanza kuzungumza. Ndio hivyo mama, wacha aende. Lakini ulishafikiria kuwa na sisi tuna haki ya kukaa na mtoto kwa muda mwingi? Hata nikifikiria haitasaidia kitu mama. Itasaidia nini labda? Itasaidia nini mama wakati mwenzetu ana kibali cha mahakama? Tuache tu mama, ikawa hivi. Nilikukataza tangu mwanzo mambo ya mahakamani. Ona sasa. Ona tunafanyiwa kama vile mtoto ni wa kuazima vile, yani ka. Mama, hiyo sasa hivi tunapokuwa tunapata nafasi ya kukaa nayo ndani, japo kwa wiki 2-3, ni kwa sababu ya hiyo hiyo mahakama. Vinginevyo tungelikuwa hata kumuona sijui kama tungeweza kumuona. Au umesahau mama? Mama kabaki kimya asipate hata cha kuongea. Wacha tu ibaki hivyo mama. Aende kipindi cha likizo tena tutaenda kumchukua. Ndio na nyie mwage mnaangaliaga wanawake wa kuzaa nao. Sio kila mwanamke anastahili kuwa mama. Ona mjukuu wangu sina amani naye kama mtu baki. Harrison hakuwa tena la kuongeza, alibaki kimya. Ukimya ulitawala.
Harrison akanyanyuka na kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwa binti yake. Alifika na kumkuta kitandani akiwa anachezea mwanasesere wake aliyemnunulia siku kadhaa nyuma. Akajikuta akiwa anachia tabasamu lilokuwa limeambatana na machozi. Akayafuta machozi na kumsogelea. Brianna wangu, alimuita huku akiwa na mkunakuna mgongoni baada ya kuketi kitandani hapo pembeni yake. Brianna aligeuza uso wake na kumtazama babake. Baba, unalia? Akamwachia swali baada ya kumtazama usoni. Hapana, sili mwanangu. Huku akiwa lazimisha tabasamu usoni mwake. Baba, kwani wewe utaishi na sisi lini? Tutazungumza ile tukifika kesho kwa mama yako, sawa? Sawa baba. Harrison alimkumbatia binti yake na kubaki kimya. Ukimya ukatawala wakati Harrison akilia kimya kimya juu ya kichwa cha binti yake bila binti yake mwenyewe kujua. Siku iliyofuata. Asubuhi ya siku hiyo Harrison aliamka mapema na kuelekea ofisini kwake ambapo alipanga kwenda kuweka mambo yake sawa kabla ya safari ya kuelekea mjini Dodoma kumrudisha binti yake kwa mama yake. Alifanya kazi nyingi kwa wakati mmoja siku hiyo ili kuhakikisha kwamba haachi vipolo. Saa 7 baada ya kwenda kupata chakula cha mchana akarejea nyumbani. Akamkuta tayari binti yake akiwa ameshaandaliwa, akamchukua na kuanza naye safari kuelekea station mara baada ya kuagana na mama yake. Walikodi usafiri binafsi na kupelekwa huko. Baada ya saa 1 wakawa tayari wakiwa wameshafika. Saa iliyo kwenye simu ya Harrison wakati huo ilikuwa ikisoma saa 9:30 alasiri. Zilibaki dakika 30 pekee treni ianze safari kuelekea mjini Dodoma. Wakaingia ndani ya behewa la treni ambayo ndio ilikuwa kwenye ratiba ya kusafiri nayo. Baada ya kutafuta siti zao akazipata na kuketi. Brianna ndio alikuwa amekaa siti ya pembeni dirishani, wakati Harrison yeye alikuwa ameketi upande usiokuwa na dirisha katika siti mbili zilizopo kwenye mstari wa upande mmoja. Abiria wengine walikuwa wakiendelea kuingia ndani ya treni hiyo yenye mabehewa kadhaa. Harrison alitoa simu yake mfukoni na kuishikilia katika kiganja chake cha mkono wa kuume. Akaitafuta namba aliyokuwa amesave kwa majina mawili, ex girlfriend, yani maana yake ni msichana rafiki yake waliokuwa wameachana. Kisha akawa ameitumia meseji. Ndio tunaanza safari hapa. Baada ya ujumbe kufika na kujibiwa kwa neno moja tu pekee, karibuni, akarejesha mfukoni mwake simu hiyo. Kisha akaegemeza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia tayari kwa ajili ya kuruhusu fikra zake kutulia. Brian alikuwa busy akitazama tazama nje kupitia kwenye kioo cha dirisha lililopo upande wake yeye. Haikuwa mara yake ya kwanza kupanda treni, ila treni ya umeme yani SGR ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Alishawahi kupanda treni alipokuwa akielekea Moshi ambapo mjomba wake alikuwa akiishi huko. Wakati alipokuwa akiletwa Dar es Salaam alitumia usafiri wa basi, hivyo haikuwa fursa kwa yeye kupanda SGR. Sasa hapo alikuwa yuko ndani ya SGR kwa mara yake ya kwanza, yani treni ya mwendo kasi. Akajikuta akiwa anafurahia mandhari ya ndani ya treni hiyo. Dakika zikabaki chache ili treni ianze safari, na mwongoza treni hiyo hakuacha kusisitiza kuhusu swala hilo. Watu bado walikuwa wakiingia na safari hii walikuwa wakikimbizana kwa kasi kweli kweli. Mwanamume mmoja anashushwa na pikipiki nje ya eneo hilo la stesheni. Anampatia dereva bodaboda hiyo pesa yake na kuanza safari kuelekea kwenye jumba hilo la stesheni, tayari kwa kuiwahi treni ambayo ilikuwa ikipiga honi mfululizo kuhimiza abiria waingie ndani. Japo alikuwa akitembea mithili ya mtu mwenye maumivu makali ya mwilini, lakini hilo halikumzuia kuiendea treni hiyo ambayo ilibakisha dakika chache kuondoka. Shati lake upande mmoja lilikuwa limelowana damu. Naam, alikuwa ni yule mwanaume ambaye alikuwa amekutana na purukushani za mbwa na kufanikiwa kumtuliza, japokuwa naye aliachwa na jeraha shingoni lililosababisha shati lake kuchafuka. Wakati askari wa stesheni hapo akiulizia wenzake kuhusu mwenendo wa abiria ikiwa kwake kumekata, yule mwanaume akaingia kwa haraka ndani kupitia mlango ambao askari alikuwa amegeuzia mgongo. Vipi huko? Niruhusu milango ifungwe? Akaachia swali hilo kupitia radio call iliyopo mkononi mwake, huku macho yake yakiendelea kutazama upande huo wa behewa ambao alikuwa akitaka kupata jibu. Kuna dharura kidogo, subiri. Wakati huo huo, sauti kutokea kwa spika za ndani ya treni hiyo katika kila behewa ikaanza kusikika. Wapendwa abiria wa treni yetu ya umeme yani SGR inayoelekea Dodoma, tupende kuomba radhi, kuna dharura kidogo imejitokeza. Dharura itakayofanya ichukue nusu saa katika stesheni hii kabla ya kuondoka. Tunaomba uvumilivu wenu na radhi kwa usumbufu wote utakaojitokeza. Taarifa hiyo ilikuwa ikijirudia rudia hadi pale ilipoamua kukata na kubaki kimya. Baada ya dakika zisizopungua 45 kupita, honi zikasikika ikiashiria abiria waliopo karibu wafanye haraka kukimbilia treni hiyo. Dakika 5 baadaye treni ikapiga honi yake ya mwisho na safari ikaanza.
Harisoni mule ndani baada ya kutuma ule ujumbe na kupokea majibu, akalaza kichwa chake katika sita aliyokuwa amekalia kutokana na uchovu wa kazi kwa wiki nzima bila hata ya kupata muda wa kupumzika zaidi ya usiku alipojikuta akiwa anatekwa na usingizi akalala. Binti yake Brianna aliyekuwa upande wa dirishani akatizama namna jinsi majengo yakirudi nyuma, aligeuza uso kumtazama babake, akagundua kwamba babake alikuwa amelala. Haja ndogo ilikuwa imembana, hakutaka kumsumbua babake alipoona kuna watu wawili watatu wakiwa wanapita kwenye korido za treni hiyo wakielekea upande mmoja. Bila shaka naye alitambua kuwa huko ndiko sehemu ya kuipeleka haja yake. Akanyanyua taratibu na kumpita babake, akafikia korido ndefu ambayo ilikuwa imetenganisha upande mbili za siti zilizokuwa zimekaliwa na watu. Akaanza kuongoza njia kuelekea alipoona watu wakiwa wanaelekea. Akafikia mlango na kufungua, akatokea kwenye korido yenye vyumba viwili vilivyokuwa vimewekwa alama ya kiume na nyingine ya kike katika milango ya kuingilia vyumbani humo. Akafuata mlango wenye alama ya kike na kuusukuma. Ilikuwa ni ngumu au kufunguka. Akawacha na kuelekea mwingine wenye alama ya kiume, lakini nao pia haukufunguka. Tena huo ndani yake ilitoka sauti ya kujikohoza hivi. Akaamua kusubiria katikati ya milango hiyo. Muda sio mrefu mlango wa kile choo chenye alama ya kiume, mlango wake ukafunguliwa na mwanaume mnene kiasi mweusi akachomoza. Akakutanisha macho yake na Brianna mara baada ya kutoka chooni humo. Hujambo mtoto? Akamsalimia. Sijambo, shikamoo. Marhaba, unataka kuingia chooni? Ndio. Unaweza kuingia vyoo vya kiume kweli? Au utasubiria hicho cha wanawake? Kwani wanakataza? Wakina nani? Sijui. Jamaa akacheka tabasamu kisha akajibu, hawakatazi. Brianna akausogelea mlango wa choo hicho wakati yule mwanaume akawa anajisogeza pembeni na kusimama hapo. Binti alipofikia mlango na kufungua, kabla ya kuzama aligeuza shingo yake na kumtizama mwanaume yule ambaye bado alikuwa amesimama karibu na mlango huo. Mbona uondoki? Akamwachia swali huku bado akiwa anaendelea kumtumbulia macho. Ah, kumbe kuna mwanausalama humu ndani. Akatania huku akiwa katika uso uliokuwa umejaa tabasamu. Namsubiri mke wangu yuko chooni humo. Huku akiwa anaonyesha mlango ule wenye alama ya choo cha kike. Brianna baada ya jibu hilo akajua usalama kwake upo. Moja kati ya sheria za babake za kuogopa watu asiowafahamu alikuwa akiishi nayo siku zote, na ndio iliyomfanya amtilie hofu mwanaume huyo. Akazama chooni na kufunga mlango. Basi bwana, ndani ya behewa hilo hilo katika chumba cha kubadilishia nguo kulikuwa na mwanaume akiwa akijitazama kwenye kioo huku akiwa amebakiwa na suruali pekee, wakati shati alilokuwa amedondosha sakafuni ndani ya chumba hicho hicho. Alikuwa akitazama jeraha bichi lililokuwa lipo kwenye shingo yake. Naam, alikuwa ni yule mwanaume aliyekuwa amekumbwa na mbwa wakati ule akiwa njiani akiwahi treni hiyo. Kidonda kilikuwa kibichi na kikifanya kama vile kinachemka hivi kiasi cha kuendeleza kumwaga damu kweli kweli. Bila shaka alionekanika alikuwa kwenye maumivu makali mno. Wakati akiendelea kujitazama, mara ghafla akaanza kuyapokea mabadiliko katika mwili wake. Mboni za macho yake zenye weusi zikabadilika na kupokea weupe, macho ya mtu aliyekula chumvi nyingi. Akajikuta akiwa anaanza kulia. Haikuchukua dakika nyingi akadondoka sakafuni na kuanza kupuputika mithili aliyekuwa anaugua degedege. Hali hiyo ikapelekea purukushani ndani ya chumba kile. Purukushani hizo zikamfikia mmoja kati ya wahudumu wa kike wa ndani ya treni hiyo ambaye alikuwa amesimama karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya chumba hicho. Purukushani hizo zikamshtua. Kama mmoja wa waangalizi ndani ya treni hiyo, ilibidi asogelee mlangoni na kufungua, akazama ndani. Alishangaa baada ya kuona sakafuni kuna mtu akiwa anagalagala. Akamsogelea kwa kasi huku akiwa anaacha mlango ukijifunga. Kaka, kaka, kuna tatizo gani? Huku akiwa anamtikisa tikisa begani kutokea upande ambao alikuwa amemwekea kisogo. Akaendelea kumtikisa, mara ghafla akatulia tuli na utulivu ukapatikana. Wakati mhudumu huyo kabla hajajua ni kipi alichomtuliza mwanaume huyo, akamwona akinyanyua kichwa. Mhudumu hakuyamini macho yake, akajikuta akipiga kelele mara baada ya kuiona sura isiyokuwa ya binadamu kutoka kwa mwanaume huyo. Damu zilikuwa zimemvujia kinywani na puani, na sauti mithili ya mbwa mwenye hasira ndio ambayo ilikuwa ikiambatana na damu hizo. Msaada jamani, msaada, huku nakufa, binti alizungumza huku anajikuta akiwa anadondoka sakafuni na kuyakalia makalio yake wakati alipokuwa yupo kwenye purukushani za kukimbia ili kujiokoa. Mwanaume yule akiwa anamsogelea akajaribu kupambana naye, akafanikiwa kujinyanyua na kuelekea mlango, lakini kwa bahati mbaya kabla hajaufikia mlango, mwanaume akamlukia na kumpanda mgongoni. Mhudumu aliendelea safari yake mara baada ya kufungua mlango huku akilia kuomba msaada. Msaada jamani, nakufa, nakufa jamani. Yule mwanaume nyuma yake alipeleka kinywa chake katika shingo yake na kufanikiwa kuyaingiza meno yake katika shingo hiyo. Akaanza kumfyonza damu. Purukushani hiyo ikaendelea huku mwanaume yule akiwa bado mgongoni mwa mhudumu huyo akiendelea kunyonya damu na kujikuta Wakiwa wanatokea upande walioko abiria. Taharuki ikatanda. Kutokana na uzito wa mwanaume yule pamoja na damu nyingi kumwagika mwilini mwake, yule binti alishindwa tena kuendelea kutembea, akasimama na hatimaye akadondoka sakafuni. Abiria waliopo siti za karibu na eneo hilo walinyanyuka mara baada ya kumuona mwanaume yule mgongoni mwa binti akitokwa na damu kinywani alipokuwa amekiondoa kinywa chake shingoni mwa binti huyo. Purukushani kaanza ndani ya bewa hilo kwa kila mmoja akitafuta namna ya kujisaidia. Purukushani hizo pamoja na kelele zikamripua Harrison kutokea usingizini. Alipofumbua macho yake, kitu cha kwanza kutazama ni uwepo wa binti yake. Alishtuka mara baada ya kumkosa. Brianna, Brianna, akaita huku akiwa anatizama tizama nyuma. Upande wa nyuma aliona kundi la watu likiwa linakimbia kuelekea mbele huku kelele zikiwa zimeambatana nao. Kuna nini? Akajiuliza pasipo majibu. Akajitoa kwenye siti yake na kulazimisha kwenda kwenye kundi la watu kusimama kwenye korido. Watu wengi walikuwa wameshaambukizwa hali ya yule mwanaume, yani ilikuwa aliyeng'atwa na mwenye maambukizi ya ugonjwa huo wa ajabu, na alibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu mithili ya mbwa kichaa. Harrison alibaki akiwa amedua tu akitazama watu hao waliokuwa wamebadilika na kuwa viumbe vya ajabu namna walivyokuwa wakifakamia shingo za watu. Binti yangu, Harrison alizungumza huku akiwa anazianza harakati kuelekea mbele kule walipokuwa wameelekea wenzake. Ulikuwa ni upande ule wa vyoo. Walipofanikiwa kuingia wakaufunga mlango ili kuzuia waliokuwa wameathirika wasiingie. Brianna akatoka chooni akibaki amedua tu mara baada ya kuona kundi la watu lilikuwa linakimbilia upande huo wakielekea kwenye mlango mwingine unaotenganisha behewa hilo na linalofuata. Wakati Brianna akiwa anahangaika kufahamu ni kipi kilichojiri, ndipo alipomwona babake upande wa nje wa mlango wa kuingilia ndani humo kwenye kioo. Aliita huko akikimbilia kwenda kuwazuia wale waliokuwa wanazuia mlango ili babake asiingie. Akawafikia na kuwavaa. Fungueni wewe babangu, mfungulieni, alizungumza akilia huku akiwa na mgasigasi mmoja wa wanaume wawili ambao walikuwa wameshikilia mlango wakiuzuia kufunguliwa. Harrison na wenzake waliokuwa bado hawajakumbwa na ugonjwa ule wa ajabu walikuwa wakiendelea kung'ang'aniza kwa nguvu kuufungua mlango huo. Nyuma yao bado kundi kubwa la watu waliokuwa wamekwisha badilika na kuwa viumbe vya ajabu lilikuwa likija kwa kasi kweli kweli. Harrison akaona akizembea atakufa na kumwacha binti yake kipenzi katika simanzi nzito. Akausukuma mlango kwa nguvu zake zote na ndipo hapo alipofanikiwa kuufungua mlango huo na kuzama ndani na kuwasukuma wale ambao walikuwa wamezuia mlango. Harrison akawahi kuufunga mlango kwa nguvu kabla wale watu waliobadilika na kuwa viumbe vya ajabu hawajaingia. Akawageukia kwa jazba mmoja wa wanaume ambaye alikuwa ameshikilia mlango, akamvaa na kuanza kumtwanga. Ulitaka tufe ama? Lipi lengo lako haswa? Huku akiwa anamsindikiza na makonde kadhaa. Unanionea bure. Nani ambaye angefikiria kwamba nyie hamjabadilika? Eh? Akwani sura zetu zinaonekanika zimebadilika? Huku akiwa anaendelea kumtwanga mangumi mazito mazito. Mwache mwache bwana. Alikuwa ni yule mwanaume alikuwa ametoka chooni na kumpisha Brianna huku akiwa anamsubiri mkewe atoke katika choo kingine. Alizungumza huku akiwa anamzuia Harrison. Harrison akamwacha, lakini alionekana kughadhabika sana. Huu sio muda wa kuanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hapa ni kutafuta namna ya kuweza kuponyoka ndani ya treni tukiwa tuko salama salimini. Alizungumza mwanaume huyo huku akiwa anampoza poza Harrison kifuani. Akamwachia Harrison mara baada ya kumuona akiwa amepoa. Akamgeukia mkewe ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ndani ya eneo hilo. Alikuwa ni mjamzito. Akamsogelea na kumchukua. Tutafute sehemu salama. Huku akizipiga hatua kuelekea kwenye bewa jingine. Harrison naye akamchukua binti yake na kuanza kuelekea uelekeo huo huku akifuatiwa na kundi la watu walio salama. Waliwacha watu lufufu wakiwa wamebadilika na kuwa viumbe vya ajabu kweli kweli. Walihangaika kutaka kupita mlango wa kioo uliokuwa umefungwa. Hawakuweza kuingia kwa sababu hawakuwa na uwezo wala akili ya kufungua mlango. Walifanikiwa kuingia katika behewa jingine na behewa ambalo abiria wake walikuwa wametulia wasijue kilichokuwa kiendelea. Walipokuwa wameona kundi kubwa la watu kutoka katika behewa jingine, walipatwa wote na mshtuko na kugeuza nyuso zao wakiwa wanashangaa. Minong'ono ikaanza kusikika katikati yao. Harrison na wenzake hawakujali, japo hawakuwa na siti ya kukaa. Kusimama kwao ilikuwa ni afadhali kuliko kule walipokuwa wametoka ambapo hawakuwa na amani hata kidogo. Vipi, kuna nini huko? Mmoja akamuuliza. Zombi. Mmoja waliokuwa wameambatana na kundi moja na Harrison alizungumza huku akiwa anaonekana kutokuwa na chembe ya utani wala furaha katika uso wake. Unazungumza nini wewe? Zombi? Aliuliza walio mara ya kwanza, kama ameuliza tena kwa mtindo wa dhihaka na kusababisha vicheko kulipuka ndani ya bewa hilo.
Ni mazombi kweli jamani, sio jambo la kuchekana hapa. Mwingine kutoka katika kundi lile la Harrison kama dakia. Acheni basi kutupanga nyie. Au mlikuwa mnaangalia movie nini? Mazombi hao wapo kwenye movie tu za Kikolea huko na wazungu ambao teknolojia zao zipo juu sana. Wanatuongopea na sisi tunafikiria ukweli, ona. Yaani mpaka leo hapa majamaa wameingia kwenye mtego wao jamani. Vicheko vikalipuka mara baada ya kauli hiyo. Katika kundi hilo jipya lilikuwa limeingia ndani ya bewa hilo, kulikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa amejikalisha chini peke yake na wote hawakuwa wamemzingatia. Wakati mazungumzo yake yakiwa yanaendelea, huyo binti alikuwa katika mabadiliko. Kwanza alikuwa akitokwa na damu kinywani mwake pamoja na puani. Macho yake yalikuwa yameshabadilika. Bila wenzake kujua, walikuwa wakiendelea kuzungumza tu. Binti akanyoa uso wake, akanyanyuka na kumrukia mmoja aliyekuwa karibu yake, akaanza kumng'ata shingoni. Wote waligeuka kumtizama walipomwona tayari ameshabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Zikaanza upya harakati za kujiokoa. Kwa kuwa watu walikuwa ni wengi kuliko kawaida, walijikuta wakiwa wanakuana na kuanguka. Binti akamwacha yule aliyekuwa amemng'ata awali na kumfuata mwingine. Wakati huo yule aliyekuwa ameng'atwa awali akawa ameshabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Basi kazi ndio ikawa hiyo. Huyu aking'atwa anamwambukiza mwingine na mwingine pia anamwambukiza mwingine. Wapo waliokuwa wamefanikiwa kupenya na kuingia bewa jingine. Kati yao alikuwepo Harrison na binti yake pamoja na yule mwanaume na mkewe mwenye ujauzito. Wengi walinasa kwenye bewa lile lililokuwa limepita na tayari walikuwa wameshabadilika mara baada ya kung'atwa na waliobadilika. Patashika ikatawala ndani ya treni hiyo, ambayo sasa idadi ya waliobadilika ikawa inazidi kuongezeka maradufu. Kwenye bewa liloko mengi Harrison na wenzake walichelewa kufunga mlango, hivyo viumbe hao wenye nguvu za ajabu wakafanikiwa kuingia. Na zoezi la kung'atwa kwa abiria waliokuwa hawajaathirika likaendelea. Zoezi la kuchomoka ndani ya bewa hilo lilikuwa ni gumu, maana idadi ya waliokuwa wameathirika ilikuwa ni kubwa kuliko wasioathirika. Ndipo Harrison na yule mwanaume mwenye mke mjamzito ambao ni kati ya wachache wasioathirika wakaanza kupambana na viumbe hao ili kujinasua. Wakafanikiwa kujinasua na kuingia bewa jingine na kuufunga mlango. Wakiwa ni watu 8 pekee ndio walikuwa wamechomoka kutoka katika bewa linalofuata. Walifungua mlango na Harrison pamoja na mwenzake mmoja ndio wanaume pekee ambao walikuwa wamefanikiwa kujinasua. Wakabaki wakiwa wamewagamia tu mlango huo. Hii kitu imekuwaje? Harrison akajiuliza mwenyewe tu kwa sauti huku akiwa bado anatweta. Bila shaka ni wazungu hawa. Yaani ni mbinu yao tu mpya kutumaliza. Baada ya kuona corona imetuacha, sasa wameamua kutuletea janga jingine. Mwenzake akazungumza huku akiwa hana hata chembe ya masiara katika uso wake. Hebu twendeni upande wa abiria nako tuone kama kuna usalama, maana hapa sina amani hata kidogo. Yule mwanamke mjamzito na alizungumza kwa kionyesha wasiwasi wake waziwazi. Usijali, tupo salama, mumewe alizungumza, lakini hakumaliza kauli yake mara baada ya kusikia sauti ya moja kati ya spika ikikwaruza kama kuna mtu alikuwa anataka kuzungumza kupitia spika hizo. Ni kweli kuna mtu alikuwa akizungumza na hakuwa mwingine bali alikuwa ni nahodha wa chombo hicho. Kama nasikia hii sauti na kutaarifu kwamba safari ya kuelekea Dodoma itasitishwa kwa muda. Wote tutashukia Morogoro. Dodoma hali si shwari tena. Kama ilivyo Dar es Salaam na Dodoma ni vivyo hivyo. Ugonjwa wa ajabu umetawala na watu wamebadilika na kuwa wanyama. Kwa hiyo jilinde ubaki salama. Kuna baadhi ya jitahidi ufike katika mabehewa hayo. Taarifa za wahudumu wangu zinaniambia kwamba mabehewa ya katikati sio salama na nyuma kuna behewa moja tu ambalo lipo salama. Kwa hiyo kama unaweza kupita bila kupata madhara, jitahidi ufanye hivyo hadi pale treni itakapokuwa imesimama Morogoro. Tutafika Morogoro, sitafungua mlango kwa umeme. Badala yake nitatoa lock tu, na we uliye mzima utafungua mlango na kushuka taratibu. Maelezo hayo yalimalizwa kutolewa na sauti ikaishia hapo. Wote 8 waliopo ndani ya chumba hicho wakaachia pumzi kwa nguvu. Masaa machache nyuma, mara baada ya mwanaume yule kumkabidhi yule mbwa na muda chache baadaye Land Cruiser mkonga juu nayo ilikuwa ikipita katika eneo hilo. Ikasimama mara baada ya dereva wa gari hiyo kumuona mbwa akiwa amelala mchangani. Bobu yule na mbwa huyo. Wenzake walioko upande wa nyuma wakanyanyua na kumtizama. Ya, ni yeye. Mshenzi sana Bobu. Yaani amening'ata mkononi na kuamua na kunauma mpaka sasa hivi. Si amepatwa na nini? Inawezekana tatizo ni chanjo. Hajapewa chanjo ya muda mrefu sana. Wakafungua milango ya gari hiyo na wanaume wanne wakawa wameshuka garini humo akiwemo yule dereva. Wakasimama pembeni ya mbwa huyo Na mmoja kati yao kama amechuchumaa karibu na mbwa huyo. Bobu rafiki yangu, nilitamani twende wote Dodoma, lakini huwezi kwenda ukiwa katika hali kama hii, alizungumza mwanaume huyo ambaye mkononi alionekanika kuwa na jeraha lililokuwa linasemekana kwamba lilipatikana kutokana na kung'atwa na mbwa huyo. Mbwa huyo alikuwa akimilikiwa ndani ya nyumba ya watu hao. Alikuwa akiishi vizuri tu, lakini masaa 8 nyuma yaliyopita alichomwa sindano inayosemekanika ni chanjo ya kumzuia dhidi ya ugonjwa wa maambukizi ikiwemo kichaa cha mbwa. Dawa hiyo mmiliki wa mbwa huyo aliipata Sweden, ambako hakuwa na siku nyingi, alikuwa yuko huko kwenye ziara yake ya kikazi. Baada ya kumchoma mbwa huyo alizimia, na alipokuja kuamka masaa 7 mbele yake akaanzisha varangati ikiwemo na kujeruhi watu kadhaa ikiwemo na mwanaume huyo ambaye ndiye mmiliki wake, na kisha akakimbia. Baada ya kumfuatilia hawakufanikiwa kumuona mmiliki huyo mbwa huyo, kwa kuwa alikuwa na safari ya kuelekea Dodoma kwenye mkutano wa kikazi. Aliachana naye na kuamua kujiandaa tayari kwa ajili ya kuondoka, huku akiacha maagizo kutoka watu waliobaki hapo nyumbani kwamba watakapomwona basi wamuue haraka sana kabla hajaleta tafrani zaidi. Sasa hapo wakiwa wako njiani kuelekea uwanja wa ndege ndipo alipokutana na mbwa huyo njiani. Mmiliki wa mbwa huyo baada ya kuyazungumza maneno hayo akakamatia bastola lake kutokea kiunoni kwake akaelekezea kwa mbwa huyo bila hata kusubiria hata sekunde moja, akamfyatulia risasi kadhaa za kichwani, kisha akanyanyuka. Mtupeni majanini huko, akatoa amri iliyokuwa imetiiwa na wale aliokuwa nao. Twendeni mniwaishe, maana kuna masaa machache ya ndege kuondoka, alizungumza kwa kiafuta machozi machoni mwake yaliyokuwa yakimbubujika mara baada ya kumuua kwa mikono yake kipenzi chake Bob. Wakaingia garini na safari ya kuelekea uwanja wa ndege ikaanza. Kutokana na mwendo waliokuwa wakitembea nao kwa kasi mno, walifika uwanja wa ndege kwa wakati kabisa. Wakashuka na kumsindikiza mwanamume huyo na kumwacha katika eneo la mwisho la wasindikizaji. Wakaagana na kisha mwanamume huyo akaelekea upande wa wasafiri. Baada ya ukaguzi akawa ameingia ndani ya ndege iliyokuwa inatakiwa kusafiri nayo, ambayo tayari ilikuwa imeshafika na kuruhusu abiria waingie. Mwanaume huyo akafika na kubaki kwenye siti yake. Muda ulipofika safari ikaanza. Mwanaume huyo taratibu alikuwa akiyapokea mabadiliko ambayo yalikamilika katika mchakato wa kumbadilisha kabisa na kuwa kiumbe cha ajabu mara baada ya ndege hiyo kutua katika uwanja wa ndege Dodoma. Varangati lilianzia humo humo ndani ya ndege. Mwanaume huyo ambaye alikuwa kabisa kiumbe cha ajabu akaanza kushambulia abiria wenzake. Wachache wakafanikiwa kupona, lakini wengi walibadilishwa na kuwa viumbe wa ajabu mara baada ya kung'atwa. Wote waliokuwa waking'atwa moja kwa moja na watu waliokuwa wameathirika walikuwa wakiyapokea mabadiliko moja kwa moja, tofauti na wale waliokuwa wameng'atwa na mbwa ambao wenyewe walikuwa wakichukua muda mrefu kiasi. Hapo ndipo mlipuko wa ugonjwa huo wa ajabu ulipokuwa umeanza na kusababisha mji mzima wa Dodoma jiji kushambuliwa na ugonjwa huo wa ajabu. Mbaya zaidi, wengine waliokuwa wameathirika walivamia station ya Dodoma na kushambulia kituo hicho chote, na hadi wengine kufanikiwa kuingia ndani ya treni iliyokuwa ikianza safari yake na kushambulia abiria waliokuwa ndani yake. Safari ya treni hiyo ilianza, lakini kabla haijafika mbali nahodha naye akashambuliwa. Sasa treni ikawa ikienda bila uwepo wa nahodha. Upazwa na nahodha, milango ikatolewa lock. Harrison na wenzake wakiwemo na binti yake na yule jamaa mwenye mke mjamzito, baada ya treni kusimama wakazipiga hatua za uangalizi kuelekea kwenye behewa hilo lililokuwa liko mbele yao ili kupata mlango wa kutokea nje. Wakaufikia mlango na ukuta tayari umeshafunguliwa, huku abiria waliopo katika behewa hilo wakimiminika mlangoni hapo kuelekea nje, na wakaungana na abiria hao na kuongoza barabara ya kuelekea nje ya jengo hilo la station ya Morogoro. Nahodha wa treni hiyo ndiye ambaye alikuwa akiongoza mbele kabisa katika harakati hizo za kunusuru uhai wake. Harrison alimkamatia binti yake vyema, akawa amekimbilia kuelekea huko mbele ya yule mwanaume akiwa na mkewe mwenye ujauzito, ujauzito ambao ulikuwa ukionekanika kukaribia miezi 6 ama 7 hivi. Walipokaribia geti la kutokea ndani ya jengo hilo, wakapokelewa na kitu kilichowashangaza mno. Naam, ilikuwa ni la kutoka kwenye ile treni iliyotokea Dodoma baada ya nahodha kutafunwa na treni kutembea pasipo kuelekezwa na nahodha. Walipokaribia stesheni hiyo ya Morogoro, mmoja kati ya watu waliokuwa bado hawajaathirika alifanikiwa kupenya upande huo wa nahodha na kufanikiwa kuisimamisha. Ndipo treni iliposimama na viumbe waliokuwa wameshabadilika na wale wachache waliokuwa wazima wakashuka na kuanza kuzagaa katika eneo hilo. Wachache waliokuwa hawajaathirika hawakuwa na muda mwingi wa kuishi mahali hapo, walivamiwa na papo hapo nao wakabadilika na kuwa viumbe wa ajabu.
Kundi la viumbe wa ajabu lilikuwa limesimama likijaribu kutazama kama kuna mtu yeyote asiyekuwa ameathirika atapita karibu yao ili wamshambulie. Na ilionekanika wao inakuwa ni afueni ndani ya nafsi zao wanapokuwa wameshambulia damu za watu wasioathirika, na pengine huwa wasioathirika wanapopita karibu yao huzipokea harufu nzuri zinazowatamanisha kuwashambulia na hatimaye kuwarukia na kuwashambulia. Ndipo wale watu wasioathirika kutoka ndani ya treni ya Dodoma wakaanza kushangana tu katika harakati za kugeuza ili kurudi walikokuwa wametoka. Purukushani hizo ziliwashtua viumbe hao na ndipo walipowageukia na kuanza kuwaelekea kwa kasi kweli kweli. Wenyewe walikuwa na kasi kweli kweli. Gharika nyingine mpya ikazuka kutokana na wale wasioathirika kuwa katika kundi kubwa kiasi cha kufanya wakanyagane na kudondoka. Iliwawia urahisi viumbe waliokuwa wameathirika kuwavamia na kuanza kuwanyonya damu. Na pindi tu walipokuwa wakinyonywa damu, basi nao walikuwa wanabadilika na kuwa viumbe hao wa ajabu. Harrison akiwa na binti yake alikimbilia kurejea kule walipokuwa wameacha ile train waliokuwa wameshuka. Ghafla akateleza na kudondokea sakafuni. Kudondoka huko kulimfanya atengane na binti yake ambaye alikuwa hapo awali ameushikilia mkono wake. Baba! Brian alipiga ukunga akiwa anamtazama babake pale sakafuni. Harrison anataka kuinuka, lakini kabla hajasimama vyema, kiumbe mmoja kati ya wale walioathirika akamvamia pale pale chini. Harrison akaanza kupambana naye kujinusuru ili asiingizwe katika kundi la viumbe hao. Akawa anamzuia kichwa chake kisiguse ngozi yake. Brian akabaki amesimama akilia. Wakati huo akilia, kulikuwa kuna kiumbe kilichokuwa kimeathirika kikimjia kwa kasi tayari kwa ajili ya kumshambulia. Bahati nzuri yule mama mwenye ujauzito naye alikuwa akipita katika eneo hilo, akamnyakua Brianna na kukimbia naye kuelekea kwenye mlango wa unaowapeleka abiria ndani ya stesheni hiyo upande wa kupandia treni. Wakafanikiwa kuingia na kuzuia mlango huo ambao ulikuwa ni wa vioo. Watu wengi walivamiwa na kushambuliwa na viumbe hao nje ya mlango huo. Harrison naye alikuwa bado akipambana na kile kiumbe kisimzuru. Binti yake pamoja na wale waliokuwa wamemuokoa walikuwa wakimtizama kwa huzuni kupitia kioo cha mlango ule waliokuwa wamesimama mbele yake. Harrison baada ya kupambana kwa muda kidogo akafanikiwa kumdondosha kiumbe kile na kisha akanyanyuka akakimbia kuelekea kwenye ule mlango. Kiumbe kile kikanyanyuka na kuanza kumfukuzia Harrison kwa nyuma. Viumbe wengine nao ambao kati yao walikuwa wale waliobadilika muda na waliokuwa wamebadilika muda huo wakaanza kumfukuzia Harrison kwa pamoja. Harrison akakimbia akichangizwa na kelele kutoka kwa binti yake ambaye alikuwa akimwambia, "Kimbia baba, kimbia." Akaufikia mlango na kuingia mara baada ya kufunguliwa, kisha wakawahi kuufunga kwa kukandamiza ili viumbe hao wasiingie mle ndani. Haukuwa na lock, hivyo ilikuwa ni lazima kuzuia. Wanaume wakaamua kuzuia huku wakiwaamuru wanawake na wazee na watoto watangulie ndani ya treni. Hapana mume wangu, siwezi kukuacha hapa, siwezi, alizungumza yule mwanamama mjamzito huku akiwa anabubujikwa na machozi. Ondoka Rosie, nenda mke wangu, sisi tutawazuia tu hapa. Tukiwaacha hapa hamtaweza kukimbia. Nenda basi, tunakuja, tangulia na huyo binti. Nenda Brianna, nenda, huko ni salama kwako kuliko ukibaki hapa. Babako nitakuja tu. Harrison akazungumza kwa anamuelezea binti yake aliyekuwa amesimama pembeni ya yule mwanamama mjamzito, Rosie. Ikabidi Rosie pamoja na Brianna waungane na wengine kurejea kwenye treni. Bado viumbe wale wenye nguvu za ajabu walikuwa waking'ang'ania kufungua mlango ule kwa kurundikanika pamoja na kusukuma. Upande mwingine wa mlango huo alikuwepo Harrison pamoja na wanaume wengine waliokuwa wakizuia wasipite upande huo. Brianna akiambatana na Rosie pamoja na watu wengine wakafanikiwa kufika kwenye treni ile iliyokuwa imewafikisha mahali hapo. Nahodha naye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wamefika katika treni hiyo. Alikimbilia katika eneo lake la unahodha kisha akawa amebaki akisubiri mawasiliano kutoka kwa mmoja kati ya wahudumu wake aliyekuwa amebaki salama ili aanze safari kuelekea Dodoma, hapo ndipo mwisho wa safari ya treni hiyo. Na kisha mhudumu wa treni akambaki mmoja akawasiliana na nahodha wake wakati akiwa anasubiri lile kundi kubwa la wenzao waliojitolea maisha yao kuwalinda ili wao waingie salama ndani ya treni hiyo wafike. We kijana, amrisha bwana treni itoke hapa, tunasubiri nini? Mmoja kati ya manusura aliyekuwa ndani ya treni alizungumza kwa sauti ya ukali akimwelekezea yule mhudumu aliyekuwepo pale mlangoni akitazama huku na kule. Hujaona wale waliozuia mazombi yasitufuate pale? Wale ndio tunawasubiri hapa. We kichani ni? Je, ni kama wameshageuka nao vipi? Unataka wote tufe ndani? Hebu mwamrishe na uso aondoe chuma. Yule mhudumu alijaribu kuweka msimamo wake kuwasubiria watu wale ambao ndani yao kulikuwa na Harrison pamoja na mwanaume wa Rosie, ambaye Rosie mwenyewe alikuwa ndani ya treni hiyo pamoja na Brianna, lakini ilishindikana maana pressure iliyokuwa ikitolewa na jamaa huyo pamoja na wenzake kadhaa ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Hatimaye mhudumu alinyoa radio yake iliyokuwa mkononi mwake na kuiweka karibu na kinywa chake. Lakini kabla hata hajazungumza chochote kile, macho yake akafanikiwa kuona upande ule wa jengo la kusubiria abiria, kundi la wanaume wakiwa wanakuja kwa kasi kweli kweli. Jamani, wale wanakuja, wanakuja, alizungumza kwa sauti iliyokuwa imejaa furaha. Yule mwanaume ambaye alikuwa akimwamrisha atoe idhini kwa nahodha ili treni iondoke akafika mlangoni hapo na kutazama huko. Alikuwa akitazama mhudumu yule. Wewe, wale si mazombi wale. Wanakuja wale, na kuambia kabisa toa taarifa kwa nahodha aondoshe, la sivyo tutakufa wote ndani. Alizungumza kwa kana pokonya radio call kutoka katika mikono ya mhudumu, akaiweka karibu na kinywa chake. Ondosha, ondosha haraka sana, tuondoke, zombi mazombi wanakuja. Alitoa amri hiyo huku akiwa anamvutia ndani yule mhudumu na kuhangaika kufunga mlango. Treni ikaachia honi kabla ya kuanza safari kutoka mahali hapo. Akafanikiwa kuufunga mlango na kuhema kwa nguvu kweli kweli. Harrison na wenzake akiwemo mume wa Rosie ndio ambao walikuwa wakikimbilia treni, wakati nyuma yao wakifukuziwa na viumbe waliokuwa tayari wameshaathirika mara baada ya kuacha ule mlango. Treni nayo ilikuwa ikiongeza mwendo kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kusogea. Harrison alijitahidi akiwa yuko mbele na kufanikiwa kudandia moja kati ya bewa la treni hiyo. Alirukia mlango na kusimama kwenye mlango huo ambao ulikuwa uko wazi. Haya, njoo, njoo, njoo brother, njoo brother. Alizungumza akiwa anaelekezea mkono wake mmoja kwa mume wa Rose ambaye alikuwa mbele ya wanaume wachache ambao walikuwa bado hawajaathirika. Huku nyuma yao kukiwa kuna kundi kubwa la viumbe vilivyokuwa vimeshabadilika na kuwa vya ajabu vikiwafukuzia kwa kasi kwelikweli. Mkono wake mwingine aliutumia kwenye kutafuta balance kwa kujishika kwenye moja kati ya chuma mlangoni hapo. Brother, come on, njoo brother, njoo. Harrison akaendelea kuhimiza, jamaa akaongeza kasi kwa ananyosha mkono wake kumwelekea Harrison. Baada ya kuongeza kasi, hatimaye mikono yao ikakamatana na jamaa akafanikiwa kutua kwenye mlango huo. Na hakuingia na akabaki hapo hapo kusaidiana na Harrison kuwaokoa wenzao waliokuwa wamebakia. Baada ya jitihada zote, hatimaye akafanikiwa kuwaokoa vijana watatu pekee. Wengine wote waliishia mikononi mwa viumbe wale wenye uchu huku wakiwashuhudia. Wakiwa wamechoka huku mioyo yao ikiwa inabubujika machozi kwa uchungu wa kuona watu waliokuwa nao muda mfupi uliopita waking'atwa na kubadilika na kuwa wamoja wa viumbe wale wasioeleweka. Wakaingia ndani na kuufunga mlango. Wakatafuta sehemu na kuketi, wote wakaonekana kuchoka. Upande wa behewa lililokuwa linafuata kulikuwa kumejaa na binadamu walioathirika tupu na kuwa viumbe wa ajabu. Walikuwa wakinusa huku na kule kutafuta harufu inayoweza kuipa bongo zao afueni. Sauti za ajabu kutoka kwa viumbe hao ndizo zilizokuwa zikitawala ndani ya behewa hilo. Tofauti ya behewa hilo na lile walilopo Harrison na wenzake ni mlango wenye kioo pekee. Sasa katika behewa hilo lenye viumbe wa ajabu, kutokea sakafuni mwa behewa hilo kulikuwa kuna simu ya mmoja aliyekuwa ni abiria wa behewa hilo ambaye tayari alikuwa ameshabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu kiita. Viumbe wale baada ya kuisikia sauti hiyo ya mwito wa simu wakaivamia simu hiyo na kuizonga wakiwa wanaitumbulia macho yao yaliyokuwa yamepoteza weusi na kubaki na weupe pamoja na kiini pekee cha katikati. Anthony ndilo jina la mpigaji lilokuwa limeonekanika katika kioo cha simu hiyo. Mkonze Dodoma. Oya anko apokee simu, sijui atakuwa wapi. Umejaribu namba zake zote le? Maana mjomba wetu yule naye pia kwa namba nyingi ajabu. Zingine zote hapatikani. Sikia Anthony, hebu tuende kwanza station ndo midai hapa ya SGR kufika. Yalikuwa ni mazungumzo ya vijana wa kiume watatu waliokuwa ndani ya gari aina ya Toyota IST ikikanyaga rami ya barabara ya Iringa Dodoma wakielekea station ya SGR. Anthony ambaye ndiye alikuwa ni dereva wa gari hiyo ndiye jina lake lililokuwa likionekanika kwenye simu ndani ya behewa hilo lililokuwa limebeba viumbe wa ajabu kweli kweli. Na hao wawili aliokuwa nao ni ndugu zake wa baba na mama mmoja. Huyo aliyekuwa akimpigia simu ni kaka wa mama yao ambaye ndio walikuwa wakielekea station kumpokea mara baada ya kuwasiliana naye kwamba ameianza safari siku hiyo hiyo kutokea jijini Dar es Salaam. Alipiga simu kwa kurudia rudia lakini haikupokelewa hata mara moja. Hakuwa akijua kilichojili, na kwa kuwa hawakuwa na kawaida ya kufuatilia taarifa za vyombo vya habari, hivyo hawakuwa na taarifa yoyote ile ya machafuko yanaendelea ndani ya nchi. Akiwa katika simu ghafla nafunga breki kwa nguvu mara baada ya mwanamke mmoja aliyekuwa amejitokeza barabarani hapo mbele ya gari hilo na kulipungia mkono akiwasimamisha. Wewe vipi wewe? Mbona mabreki ya ghafla sana hivyo? Wenzake waling'aka, na kwa kuwa walikuwa kwa nyuma hawakujua mbele kilichotokea. Lakini walipotazama waliona kwamba kuna binti alikuwa amesimama huko akiwa amezuia uso wake, ni kama vile alikuwa amejiandaa kwa kugongwa na gari hiyo.
Ni binti. Mmoja kule nyuma kama amezungumza huku macho yake akiwa anamtizama binti huyo kwa macho yaliyokuwa yamejaa mshangao. Anthony bado akabaki kwenye gagaziko mara baada ya kumkosa kosa mwanadada huyo ambaye hakuwa ametegemea ghafla hivyo. Hebu kuja kwanza, mbona na damu? Mmoja alizungumza mara baada ya binti huyo kunyanyua uso wake na kuwatizama. Nicola alikuwa na damu kwenye sehemu za shingo yake na mkononi ambapo alikuwa na majeraha. Binti akajisogeza ubavuni mwa gari na kuanza kuomba msaada upande wa dereva. Anthony akashusha kioo. Vipi, mbona upo hivyo? Alimhoji akiwa anamtumbulia macho hasa hasa kwenye lile jeraha lake. Nisaidieni, napata maumivu makali mno. Umefanya nini? Kaka, msaidie tumpeleke hospitali. Sikakuambia kwamba naumia. Tumsaidie kumsogeza hospitali hapo. Mmoja wa vijana hao alizungumza huko akiwa anamkatisha kaka yake kwenye mazungumzo ya londo la maswali yasiyokuwa na maana. Basi wakamfungulia na kumruhusu aingie ndani. Tena akakaa mbele pembeni ya siti ambayo alikuwa yuko Anthony ambaye ndiye dereva wa gari hiyo. Wakafunga mlango na vioo vikapanda. Anthony akaanzisha mazungumzo baada ya ukimya wa sekunde chache kutawala. Huku akiendelea kuendesha, uso wake ukielezea huko mbele waendako. Kimya, ilibidi amgeuzie uso. Hakuamini alichokutana nacho. Alijikuta akiwa anaachia ukunga wa kelele, na kwa kuwa ilikuwa ni katika mshtuko akasababisha gari kuacha mwelekeo, mke kwenda pembeni ambapo huko aliwahi kufunga breki kabla hata haijaleta madhara. Bahati nzuri mahali alipokuwa amechochola hakukuwa na wakazi wa watu. Binti hakuwa yule aliyempakiza dakika chache zilizopita. Aliyekuwa akionekanika muda huo alikuwa ni binti kiumbe cha ajabu kweli kweli. Jamani, jamii ya wale waliopo kwenye treni ya Dodoma. Kabla Anthony hajatupilia kiumbe hicho chenye nguvu, kikaivamia shingo yake na kuanza kumng'ata katika shingo yake. Anthony akaanza kutapatapa huku akiwa anajaribu kujitetea, lakini kutokana na nguvu za kiumbe hicho alijikuta akiwa anashindwa kujitetea. Wale wenzake kule nyuma wakaanza kuhaha wakiwa wanataka kufungua milango ili waondoke, lakini ikashindikana, maana milango ilikuwa imelokiwa kutokea mbele, na wakati huo lock ya kuloki milango hiyo ilikuwa imeegemewa na Anthony kule mbele. Hapakuwa na uwezo wa kuweza kufunguka tena. Binti baada ya kuridhika akawageukia wale wawili kule nyuma, akamrukia mmoja na kuendelea na shambulizi. Watu hao wakajitahidi kupambana naye, lakini ni kama walikuwa wakipigana na jiwe. Hakuwa akizipokea hisia za kuumia wala tu kuonesha dalili za kuacha. Akavamiwa mmoja na kuanza kushambulia huku yule mwingine akiwa anashuhudia. Na wakati huo naye Anthony aliyekuwa ameshabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu akanyanyuka na kumvaa ndugu yake bila hata huruma, akamshambulia. Baada ya hapo wote waliopo ndani ya gari wakawa wameshabadilika na kuwa viumbe visivyotamanika kwa hata kuvitizama, viumbe wa ajabu. Wakafanikiwa kutoka ndani ya gari hilo na kuingia barabarani. Hapo ikawa ni balaa ise. Kila binadamu asiyeasilika waliokuwa wakikutana naye ilikuwa ni halali yao. Mji wa Dodoma ukabadilika na kuwa mji wa viumbe hao wa ajabu. Serikali ikaanza kuhaha kutafuta mbinu ya kuwaondoa viumbe hao, na hapo ndipo jeshi la ulinzi na usalama la wananchi na mipaka ya nchi likaingia mtaani na kuanza kuteketeza viumbe wote waliobadilika kutoka kwenye binadamu waliokuwa wakiwateketeza kwa silaha za moto. Utafiti ulionyesha kuwa viumbe hawa huwa wanakufa kabisa na kupoteza maisha pale wanapopigwa na risasi za moto kichwani kuliko mahali pengine popote pale. Sehemu nyingine tofauti na kichwa inawafanya tu kupoteza kiungo hicho pasipo kupoteza kabisa uhai, lakini kichwani kulikuwa kukiwaondosha mazima. Basi shughuli hiyo ndio ikawa hiyo bwana, huku dawa za kufukiza zikipakazwa mji mzima ili kumuua kabisa mdudu kirusi aliyekuwa anasababisha ugonjwa huo ambao asili yake ni kutoka kwa mbwa aliyekosa matibabu sahihi ya magonjwa ya wanyama. Ndani ya treni, oya wewe, yule mume wa Rosie, yule mwanamama mwenye ujauzito aliita akiwa anamtizama Harrison ambaye alikuwa yuko pembeni yake akiwa amekilaza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia akijaribu kutafuta usingizi. Harrison akamtizama. Umelizika kukaa mbali na binti yako? Harrison akaachia swali hilo. Kivipi? Sikuoni kuhangaika kumpata binti yako. Yaani umekaa tu wala hauna hata wasiwasi hivi. Unataka nifanyaje? Uone kwamba ninahangaika? Tupambane tuelekee kwenye behewa la huko mbele. Tunaweza kukutana nao huko. Tunafikaje? Harrison akajiweka sawa akiwa tayari kulipokea jibu la swala alilokuwa amemwachia mwenzake. Jamaa akajiandaa kuzungumza, lakini kabla hajazungumza Ikasikika sauti ya mlio wa simu kutokea kwenye moja kati ya waliokuwepo naye ndani humo. Sauti hiyo ilimfanya asiendelee kuzungumza. Wote waligeuka na kumtizama. Mmiliki wa simu hiyo akahangaika kuitoa simu hiyo iliyokuwa ameiweka upande wa ndani wa koti lake la suti aliyokuwa amevalia, akaitoa. Ilikuwa ni ujumbe mfupi wa maandishi, akaufungua haraka sana. Wenzake walibaki kumtizama kujua ni kipi ambacho alichokuwa kikisoma. Jamani, wapo kwenye bewa namba 6. Alijikuta akiwa analopoka kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa furaha. Nani? Wote wakamuuliza huku akiwa anamtizama kwa mshangao. Mchumba wangu. Akasita kidogo kabla ya kuendelea huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Mimi na mchumba wangu tulikuwa tumepanga kwenda kwao Makulu kwenda kutambulishwa, lakini ndio hivyo, hii kadhia hii hapa ni kama imezima ndoto zetu. Akamalizia kwa anajikuta akiwa analia. Kijana mwenzake ambaye alikuwa ameketi karibu yake akaanza kumbembeleza. Hebu nyanyukeni, hatuwezi kukaa hapa tukafia mbali na watu tunawapenda. Lazima tupambane twende huko. Kuna mabewa 4 kufika huko. Mume wa Rosie, yule dada mwenye ujauzito, akazungumza huko akiwa anasimama. Unataka kufanya nini wewe? Tunawezaje kupita wakati bewa hilo hapo linalofuata lina hao mazombi? Tunawezaje sasa? Harrison alizungumza kwa ukali akiwa anamtizama jamaa huyo baada ya kujinyanyua na kusimama mbele yake. Hebu nipishe wewe. Inawezekana nimekaa na wanaume waliovaa suruali tu humu ndani, lakini wote roho zao ni za Shakira tu. Alizungumza huku akiwa anampita na kuzipiga hatua kuelekea mlango wa vioo unaoelekea upande wa chooni kabla ya kukutana na mlango mwingine unaotenganisha bewa hilo na linalofuata. Wenzake walipomuona kaongoza njia nao wakajipa moyo na kumfuata. Wakaufikia mlango ambao unaingilia kwenye bewa jingine ambalo ndani yake kulikuwa kuna viumbe vile vilivyobadilika. Jikazeni, tutawashinda, tunatapita. Sawa sawa. Wakakubaliana na kujiandaa kisha wakawa wamefungua mlango. Makulu, Dodoma. Kelele za mahaba ndizo zilizokuwa zimejaza moja kati ya chumba kikubwa ndani ya nyumba kubwa yenye vyumba vitatu vya kulala. Kelele hizo zilikuwa zikitoka katika kinywa cha binti mwembamba mweupe ambaye alikuwa mtupu kama alivyoletwa duniani, akiwa juu ya kifua cha mwanaume mnene ambaye naye alikuwa kama alivyo mdada huyo, yani mtupu. Kama ni adhabu, basi binti huyo alikuwa akijiadhibu mwenyewe juu ya mwanaume huyo aliyejilaza chali. Yeye alikuwa akijisha kiuno chake tu kwa kasi ya feni mbovu aina ya pangaboi kuhakikisha kwamba kiungo kilichosimama kwa ugumu mithili ya msumali katikati ya mwili wa mwanaume huyo kuweza kukuna vyema kabisa kuta zote nne za ndani ya kiungo chake kilichopo chini kidogo ya kiwambo cha tumbo lake. Wakati huo mikono yake miwili ilikuwa iko nyuma kwenye magoti ya huyo mwanaume akiwa amejibalance ili kuhakikisha kwamba zoezi lake linaenda kama alivyopanga. Mwanaume huyo pia hakubaki bure bila kazi. Alitafutia mikono yake miwili kazi ya kufanya. Wakati binti akiendeleza miuno, yeye alikuwa akivituliza viganja vyake viwili vya mikono hiyo kifuani mwa binti huyo, akikamua kamua mipira miwili midogo iliyokuwa imesimama dede na kuchongoka kwa mbele iliyo kifuani mwa binti huyo. Nafikiri tukio hilo ndilo lililokuwa likizidisha kunga za kelele kutoka kwa binti huyo, ukichanganya na adhabu iliyokuwa anaendelea kujimilikisha mwenyewe. Baby, simu inaita. Mwanaume alizungumza akisitisha zoezi lake la kukamua kifua cha binti. Binti naye akaacha zoezi lake. Simu ya nani? Akahoji kwa anasikilizia. Ni yako. Ngoja kwanza. Ngoja nimalize ndo nitapokea. Ila imeita muda mrefu sana. Inaweza kuwa dharura. Wacha kwanza nimalize baby. Ukaendelea zoezi lake la kuzungusha kiuno. Tena safari hii alikuwa akizungusha kwa kasi mara mbili zaidi ya ile ya awali. Yes, yes baby, yes baby. Zoezi lake lilipokuwa limefika level aliyokuwa akitaka, akajikuta akiwa anachia kelele zilizoambatana na lugha ambayo hata hakuwa akipendelea kuizungumza. Akaendeleza kelele hizo huku akiwa anaongeza kasi mara mbili tena zaidi ya ile ya awali. Alifanya hivyo kwa dakika mbili zaidi kabla ya kujiangusha kifuani mwa mwanaume huyo mara baada ya kumimini kiungo chake hicho kilichokuwa kimeingiliwa na kiungo cha mwanaume huyo na kuruka juu kabla ya kutua usoni na kifuani mwa mwanaume huyo. Akatulia kifuani mwa mwanaume huyo huku mapigo ya moyo yakishindana kudunda kwenye vifua vyao. Ukimya ukatawala. Simu ile iliyokuwa ikiita hapo awali ikaanza kuita tena. Baby, inaita tena hiyo. Mwanaume akamkumbusha. Binti kwa uchovu kabisa akamnyosha mkono wake na kuelekezea kule mahali simu hiyo ilipo. Pasipo kutazamisha uso wake akaendelea kupapasisha mkono wake hadi alipokuwa amekamata simu hiyo. Akaisogeza karibu na sikio lake bila hata ya kutazama na kufahamu ni nani mpigaji, akaitoa katika sikio lake mara baada ya kuipokea. Hello?
Sauti iliyojaa uchovu ndio ilikuwa inatoka kinywani mwa mwanamke huyu huku akiwa anamsikilizia mpigaji aongee apate kumfahamu. Ukimya ukatawala wakati binti huyu akiwa anamsikiliza mzungumzaji wa simu hiyo sikioni mwake. Mara ghafla, unasemaje? Alizungumza kwa sauti iliyokuwa imebeba mshangao huku akiwa anainuka pale kifuani na kuketi kitako kitandani akionyesha hamaki. Kile kiungo cha mwanaume kilichokuwa bado kimetulia ndani yake kikachomoka na kujikuta kikiwa kina mwaga kitandani, kimiminika mithili ya uji mwepesi uliokuwa umebaki baki ya hivi. Hata ule uchovu aliokuwa nao hapo awali uliisha kabisa. Kwa hiyo station ndio imevamiwa na wadudu? Si wadudu, ni watu. Akigandua sikioni mwake simu hiyo na kuikata mara baada ya kusikika akiyazungumza maneno hayo. Uso wake ukaonesha kupagawa. Vipi, kulikoni? Akalipokea swali kutoka mwanaume wake kitandani hapo aliyekuwa akimtizama kwa uso uliobeba mshangao. Huyu mdogo wangu amenipigia simu eti station kuna watu sijui wadudu, yani sijamuelewa kwa kweli. Yuko akionekanika kupagawa na akiinyakua simu yake na kuiweka katika sikio lake. Sijakuelewa hawa wadudu wamefanya nini? Huku naye akiwa anajivuta na kuichukua simu yake. Binti alibaki kimya akiendelea kusikilizia tu simu yake sikioni mwake. Simu iliita pasipo hata kupokelewa. Akaigandua na kuanza kuichezea chezea akitafuta namba za mtu mwingine ambaye alikuwa akimjua mwenyewe. Akaitoa tena sikioni. Baada ya kuita kwa muda mrefu ikapokelewa. We Brighton, uko wapi? Akaitoa sikioni na kuweka sauti ya nje. Nipo na nani hapa? Vipi dada? Nimesikia station kuna watu wanang'ata watu sijui wadudu hata sielewi. Akamkatisha, kweli dada. Ni balaa ise, yani sasa hivi hadi majengo yote hadi huku ni balaa nakwambia. Ni nini kwani? Ni watu wamebadilika na kuwa mazombi. Yaani yale mazombi ya kwenye movie ndio yamehamia Bongo sasa. Yaani ni noma. Hapa yenyewe tupo kwa tahadhari sana. Mungu wangu, sasa itakuwaje mwanangu ndo anakuja leo na treni? Nani? Brianna? Ndio. Anakuja na nani? Na babake. Mungu wangu. Sasa sijui itakuwaje. Yaani huko kumeoza hakufai kabisa yani. Mwanangu. Akakata simu kwa akiwa anaanza kuangua kilio. Akajiondoa pale kitandani na kuvamia nguo zake. Baby, tulia basi. Hutaki kupaniki. Yule mwanaume alizungumza huku akiwa anajiondoa pale kitandani na kumsogelea binti. Jimmy, nitatuliaje? Kumbuka ni mtoto wangu yule Jimmy, mtoto wangu mimi. Alizungumza binti akiwa anaendelea kulia. Ni kweli, lakini hakupasa utulie. Niamini nipo nawe bega kwa bega na mtoto atapatikana tu akiwa mzima. Binti akatulia. Akaanza kuvaa nguo zake kwa utulivu bila hata kuogopa. Mwanaume naye akavaa za kwake mara baada ya kujifutafuta. Twende Jimmy, twende basi. Binti alihimiza mara baada ya kumaliza kuziweka mwilini mwake nguo zake. Relax, relax baby. Akampoza huko akaendelea kujiweka sawa. Baada ya kumaliza wakaelekea nje, wakawa wamekutana na binti wa kazi wakamwaga na kuishia zao kuelekea nje zaidi ya nyumba hiyo. Wakaingia ndani ya gari moja aina ya Brevis nyeusi wakiacha Land Cruiser nyeupe mahali hapo. Safari ya kuelekea station ikaanza. Muda wote binti huyo alikuwa akipiga simu ya baba wa binti yake Harrison, lakini simu hiyo haikuwa na majibu yote yule. Ilikuwa ikiita tu hadi na katika. Haripokea simu please. Alizungumza mwenyewe, simu ikiwa sikioni mwake akirudia mara kwa mara kupiga. Safari iliendelea. Walipoingia katikati ya jiji walikutana na watu wengi wakiwa hawapo katika hali ya kawaida. Vinywani mwao walikuwa na damu huku wakionekanika kuwakimbiza watu wengine, na kuna wengine walikuwa wanaonekanika wakiwala wenzao kwa kushambulia shingo zao. Mungu wangu, alizungumza Jimmy wakati akiwa anawapita watu wao nje ya gari lake. Binti yangu Jimmy, Jimmy binti yangu. No, hatuwezi kwenda huko. Inaonekanika hali ni mbaya zaidi. Unasemaje Jimmy? Huku akimtizama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira na machozi. Jimmy aliyekuwa amesimamisha gari njiani alishangaa watu wale waliokuwa wakiipania gari yake kwa nje, huku vioo vya gari hiyo vyote vikiwa vimefungwa. Alimgeuzia uso wake kumtizama binti huyo, mama yake na Brianna. Nasema tutarudi tulipotoka. Hatuwezi kabisa kwenda. Jimmy binti yangu, kumbuka binti yangu anakuja leo. Sijabahatika kumpata babake kumweleza kwamba asije. Unataka binti yangu aishie kwenye mikono ya hao viumbe? Hata kama tutaenda, ni kipi tutasaidia? Wewe utaweza kuwadhibiti hao viumbe? Binti akabaki akilia. Jimmy akatoa simu yake na kuanza kuichezea. Baada ya kupata kile alichokuwa anakitafuta, akamgeuzia kioo cha simu hiyo mama Brianna. Ona, ona, ona hii. Huku akiendelea kumuonesha hicho kilichokuwa kinaonekanika kupitia simu yake. Ilikuwa ni video iliyofanikiwa kuchukuliwa kupitia drone kutoka katika stesheni ya SGR Dodoma. Video hiyo ilikuwa ikionyesha namna eneo hilo lilivyobadilika na kuwa kambi ya viumbe hao wa ajabu. Si wafanyakazi, wahudumu, askari na hata abiria wote walibadilika na kuwa viumbe hao wa ajabu. Station ilikuwa inatisha kweli kweli. Haya, vipi bado unahitaji kwenda huko?
Binti alibaki kimya akibubujikwa na machozi mara baada ya kuulizwa swali hilo. Tugeuze, twende nyumbani tu hapa. Jimmy alikazia huku akiwa anakanyaga mafuta kwa nguvu mara baada ya kuweka gia ya reverse. Mama Brianna akajikuta akiwa analia kwa uchungu mara baada ya kuona watu hao waliobadilika na kuwa viumbe wa ajabu wakikimbiza gari yao. Hisia zikampeleka mbali na kuona mmoja wa watu hao ni binti yake na mwingine ni baba ya mtoto wake huyo. No, hapana Jimmy, hapana. Alizungumza kwa sauti ya juu sana. Jimmy aliyekuwa akirudisha gari hiyo nyuma kwa mwendo kasi akakanyaga breki ghafla na kusababisha gari hiyo isimame. Siwezi, siwezi. Huwezi nini? Kama hutaki kwenda station alipo binti yangu na kuomba uniache mimi hapa niende mwenyewe. Una kichaa? Nikuache hapa? Seriously? Niache Jimmy. Kama hutaki kunipeleka station niache. Jimmy akashusha pumzi kwa nguvu. Unataka nikuache hapa? Ndiyo, siwezi kumwacha binti yangu, siwezi. Jimmy akatulia akitazama mbele ambapo kulikuwa kuna kundi la wale viumbe wengine wakizungukazunguka gari yake. Akaachia pumzi kwa nguvu kisha, siwezi kuacha mpenzi, nakupenda. Nipo tayari kufa kwa ajili yako ikibidi. Alizungumza maneno hayo Jimmy huku akiwa anabadilisha gia na kuingiza gia D ndani drive. Akakanyaga mafuta na kuliondosha gari kwa fujo kweli kweli. Akawagongelea mbali viumbe wale mbele yake na kupata njia. Akaendelea na safari. Njiani Mabriana akaendelea kupiga namba ile Harrison, lakini jibu halikuwa likibadilika, haikuwa ikipokelewa. Akabaki kisonyasonya huku akiwa anagazabika na kuumia ndani ya moyo wake. Baada ya mwendo mrefu hatimaye walifika stesheni nje ya eneo hilo. Walipokelewa na kundi la viumbe wale wakiwa wanakimbiza gari lake. Jimmy akasimamisha gari hiyo nje ya lango kuu la kuingilia stesheni. Akabaki amedua tu akitazama kundi la watu waliobadilika na kuwa viumbe wa ajabu katika eneo hilo. Na kundi hilo mara baada ya kusikia mungurumo wa gari likaanza kukanyagana kuikimbilia gari hiyo. Sekunde chache baadaye gari hiyo ilikuwa imezungukwa na viumbe hao. Tumekwisha, alizungumza Mabriana baada ya kuwaona viumbe hao wakiwa wamezunguka gari yao kiasi cha kufanya ndani humo kukosekanike mwanga. Nilikwambia asijuti chochote kile hata ukinilaumu vipi yani. Najua hata kama nitakufa basi nitakufa kwa ajili ya binti yangu. Ni bora hivi kuliko kukaa kusubiri. Najua huwezi kunielewa kwa kuwa wewe si mama, lakini kama ungelikuwa mama basi leo hii wala hata usingeshangaa uamuzi wangu. Jimmy alibaki kimya asipate la kuzungumza. Mabriana kaendelea kuzungumza, nitabaki humu hadi nitakapokuwa nimemwona binti yangu, aidha amebadilika au yupo kawaida. Ukimya ukaendelea kutawala mara baada ya kuzungumza kauli hiyo. Nje ya gari hilo bado wale viumbe walikuwa wakigasigasi gari hiyo. Harrison pamoja na wenzake upande wao wakiongozwa na mume wa Rosie yule aliyekuwa na Brianna, mtoto wa Harrison, alifanikiwa kuingia katika bewa hilo kwa utulivu na uangalifu. Bahati ilikuwa kwao, wale viumbe waliokuwa katika bewa hilo walikuwa wamewatumbia mgongo, hivyo walitumia nafasi hiyo kusogea taratibu, na bahati nzuri treni wakati huo ilikuwa ikipita kwenye shimo na kufanya ndani humo kuwe na giza. Giza hilo lilikuwa na msaada kwao, maana wale viumbe walikuwa hawana uwezo wa kuona kupitia giza zaidi ya kuhisi kwa kutumia sauti. Harrison na wenzake wakapanda juu kwenye keria za mizigo. Huko ndipo mahali walipoona panafaa, na katikati njia yote ilikuwa imezuiliwa na viumbe hao. Wakafanikiwa kupita na kufika upande wa pili ambako kulikuwa kuna mlango wa kuingilia bewa jingine. Sasa wakati wanashuka, kuna kijana mmoja ambaye ndiye wa mwisho akakanyaga vibaya kwenye siti na kusababisha adondoke, na kudondoka huko kuliambatana na kelele iliyowashtua wale viumbe. Wakaanza kukimbizana kuelekea huko alipokuwa amesikia kelele hizo. Harrison aliyekuwa tayari ameshasimama eneo la mlangoni na wenzake wanne akakimbia haraka na kwenda kumuwahi yule kijana pale chini, akamkokota na kuketi naye kwenye siti. Wale viumbe walipofika eneo hilo, kwa kuwa bado kulikuwa na giza hawakuona chochote, walibaki mahali hapo wakitazama tazama huku na kule. Tutoke hapa taratibu, alizungumza Harrison akiwa anamueleza yule kijana. Wakajitoa hapo na kupita kwenye korido ya bewa kwa kulibanabana ili wasiwaguse viumbe hao na kuwashtua. Sasa wakiwa wanauelekea mlango, ghafla mwanga ukapenya bewani humo mara baada ya treni kupita lile shimo. I say, mwanga ulisababisha viumbe wale wenye uono wao urejee. I say, ndipo walipowaona wanaume hao watano wakaanza kuwakimbilia kwa kasi. Harrison na wenzake wakafanikiwa kufikia mlango ambapo wenzao walikuwa wameshaufungua na kuingia wakiwasubiria wao. Lakini kabla hawajaingia, viumbe wale tayari walikuwa wameshawafikia na kumkamata yule mwenzake aliyekuwa naye. Harrison akagailisha zoezi lake la kuingia na kumrejea mwenzake kwa kumvuta. Twende wewe, achana naye huyo, hawezi kabisa kuchomoka hapo. Wenzake waliokuwa wameshapenya wakamuhimiza. Harrison baada ya kuona viumbe hao wanakuja kwa kasi na akaamua kumwacha na kukimbilia ndani. Alishachelewa, hivyo viumbe wengine kadhaa walifuata na kung'ang'ania mlango usifunguke mara baada ya Harrison kutaka kufungua.
Harrison ilibidi agande hapo kuuzuia mlango usiendelee kufunguliwa kwa kiasi kikubwa cha kutosha viumbe hao kuingia ndani humo, huku akiwahimiza wenzake waufungue mlango wa behewa linalofuata. Fungueni haraka sana, na karibia kuchoka, hii mijitu ina nguvu sana ise. Harrison alihimiza akaendelea kukandamiza mlango ili kutowapa nafasi viumbe wale kuzama humo ndani. Mume wa Rosie akiwa na mwenzake mmoja huku mwingine mmoja akiwa anasogelea kule alipo Harrison akamsaidia kuzuia mlango. Wao walikuwa wakihangaikia kuufungua mlango unaounganisha behewa hilo na linalofuata. Mlango ulikuwa ni mgumu na bila shaka ulikuwa umefungwa upande wa pili. Kila walipokuwa wanajitahidi kuufungua ilionyesha ugumu. Kama kuna mtu afungue mlango jamani. Mume wa Rosie akapiga ukunga huku akiwa anagonga mlango huo kwa mkono wake aliokuwa amekunja ngumi. Rosie ambaye alikuwa ni mmoja wa watu waliomo ndani ya behewa hilo akiwa ameketi katika moja ya siti katika eneo hilo waliokuwa wamekusanyika manusura wenzake, alipokea vyema sauti hiyo na haikumpa tabu kuitambua. Akatega masikio na kusikilizia tena. Fungueni mlango jamani, tunakufa huku. Akarudia tena kuzungumza, safari hii akizidisha kugonga mlango zaidi ya awali. Franki, Rose aliita huku akiwa anajiinua pale alipokuwa ameketi. Brianna ambaye alikuwa pembeni yake alibaki ameketi pale pale akimshangaa. Franki, yule mwanaume aliyekuwa ametoa idhini hapo awali kwa mhudumu amwambie Naoza aondoshe chombo kwa Harrison na wenzake wakiwa bado nje, alizungumza akimtazama Rose usoni. Ndio Franki jamani. Franki ndo nani? Mume wangu. Mume wako? Ndio. Ndio, yuko wapi? Huyo anayegonga mlango jamani. Huyo anayepiga kelele huko? Ndio baba. Ameshabadilika huyo. Hakuna binadamu mwingine humu ndani zaidi yetu sisi katika behewa hili na Naoza tu pekee. Wote wameshabadilika. Hapana, mume wangu hajabadilika. Niamini mimi, huyo ameshaathirika tayari, ila bado ugonjwa tu haujasambaa mwilini mwake. Sasa kitendo cha kumruhusu aje humu ndani ni kujichimbia tu kaburi letu wenyewe. Mwache huko huko. Wakati maongezi yakiwa yanaendelea, bado purukushani upande wa pili iliendelea wakiwa wanalazimisha mlango ufunguke. Frank, Rosa kaita kwa sauti. Upande wa pili ukimya ukatawala, kule kugonga kukawa kumeachwa. Mke wangu, Rosie. Franki akaita baada ya naye kuitambua sauti ya mkewe. Sauti hiyo alipokea Harrison kule mlangoni. Mke wako yuko wapi bro? Akahoji kwa sauti ya juu huku akiwa anaendelea kukandamiza mlango akishirikiana na mwenzie. Hakuna jibu alilokuwa amepatiwa. Sauti hiyo ilipenya behewa na kumfikia Brianna upande ule mwingine wa behewa linalofuata. Brianna akajinyanyua pale alipokuwa ameketi. Wakati huo Rosie pia alikuwa akizipiga hatua za polepole kutaka kuelekea mlango ambao mumewe alikuwa akihangaika kuufungua. Na bahati nzuri kupitia kioo cha mlangoni alikuwa akimuona mumewe huyo, lakini kabla hajapiga hatua nyingi zaidi alijikuta yupo mikononi mwa yule mwanaume aliyekuwa ameamrisha treni iondoke kabla ya mumewe kuwasili. Unaenda wapi? Hebu zuieni mlango hapo. Vijana, zuieni mlango. Hao wakipita hapo tumeshaisha huku, aliamrisha. Bila shaka mwanaume huyo alikuwa na nguvu ya ushawishi, maana baada ya kauli hiyo vijana kadhaa wenye sare za mavazi ya jeshi za mpira wakawahi mlango ambao tayari ulikuwa umeonyesha mwanya wa kufunguka, wakauzuia. Lakini wakati huo Brianna bado alikuwepo kwenye mduazo kutokana na sauti ile ambayo alikuwa ameisikia. Akaamua aite "Baba!" Akaita ili kuhakikisha lile alilokuwa akiliwaza. Sauti hiyo ikamfikia Harrison kule kwenye harakati za kuzuia mlango. Ni kama vile ilimpagawisha, akajikuta akiwa anauachia mlango na kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango ambapo wenzake walikuwa wakihangaika kufungua. Akaungana nao kuhangaika kufungua huku akiita, "Brianna mwanangu!" Aliita kwa sauti iliyokuwa imebeba uchungu kweli. "Baba!" Brianna upande wa pili akaitikia haraka huku sauti yake ikionyesha kutamani kulia. "Mzuieni mtoto huyo." Sauti hiyo kutokea upande wa behewa hilo alilopo Brianna ndio ilikuwa imezidi kumpandisha ghadhabu Harrison. Akaongeza kasi ya kusukuma mlango huo. Bro, kule mbona mwache peke yake? Frankie akamwachia swali Harrison baada ya kutazama kule na kumuona kijana peke yake ndo alihangaika na viumbe wengi ambao wengine walikuwa wameshapenyeza mikono yao na kumgusagusa. Tuhangaikie huku, kule wapo wengi, muda sio mrefu wataufungua ule mlango. Harrison alizungumza huku akiwa anaongeza kasi kweli kweli. Frank alipotazama kule alimuona kijana akiwa anakaribia kabisa kushindwa, ndipo akauacha mlango huo na kukimbia kule kwenda kuongezea nguvu. Alipofika tayari wale viumbe walikuwa wameshamshinda yule mtu mmoja aliyekuwa amemwacha pale. Akawawahi na kuanza kuwatwanga ngumi ili wasiingie. Akajitahidi kufanya hivyo lakini ilishindikana. Wakafanikiwa kupenya na hatimaye mlango ukafunguka. Njoeni, mlango ushafunguka, Harrison alizungumza huku akiwa anaelekeza Frank na mwenzake mara baada ya kufanikiwa kufungua mlango. Nendeni, fungeni mlango, mimi na wadhibiti hao wasije kuleta hatari kwa mke wangu na binti yangu pia aliyekuwa tumboni mwake. Nendeni, alizungumza Frank akiwa anahangaika kuwazuia wakati huo viumbe nao akiwa wameshavamia shingo yake pamoja na yule mwenzake.
Harrison akabaki akiwa amedua tu akishangaa wakati wenzao wakiwa wanashambuliwa na wale viumbe wasioonesha hata chembe ya huruma. Nenda we mpuuzi, funga mlango, nilindie mke wangu na binti yangu nimemkabidhi kwako. Mwambie kwamba akijifungua jina nimeshalipata, ampe jina la marehemu mama yangu. Frenki alizungumza wakati huo viumbe wakiwa wameshamzunguka mwili wake wakigawana mahali pa kuuma. Harrison akaingia katika behewa linalofuata akimfuata mwenzake ambaye alikuwa amebaki naye, ambaye naye alikuwa ameshaingia tayari. Akaufunga mlango kwa hasira na kulock, akageuka na kuwatizama wanaume waliokuwa wamezuia mlango. Akaachana nao na kumtizama mwanaume mmoja ambaye alikuwa amemzuia Rosie mdomo, akamsogelea na kuanza kumwachia makonde ya nguvu mara baada ya kumfikia. Kwa nini ulizuia mlango? Kwa nini? Lengo lako ulikuwa unataka wote tufariki, si ndio? Akamwacha mara baada ya kuona inatosha. Ona kwa uzembe wako umemwacha mpaka mama watu bila mume na mtoto wake aliyeko tumboni atakuwa hana baba sasa. Pumbavu sana wewe. Akamsogelea binti yake, apiga magoti mbele yake na kunyenyua kwapa zake, akaruhusu kumkumbatia. Baba na mwana walikumbatiana. Wakati huo Rose alibaki amesimama akiwa ameshikilia tumbo lake lenye mtoto ndani huku akibubujikwa na machozi. Macho yake yalikuwa hapo kwenye ule mlango wa kuingilia ndani humo, ambapo alikuwa akimuona mume wake kupitia kioo cha mlangoni hapo, akiwa ni mmoja ya viumbe waliobadilika waliokuwa wamesimama mlangoni hapo wakitaka kuingia behewani humo. Jamani, ngojeni kwanza. Yule mwanaume ambaye alikuwa ametwangwa makonde alizungumza na kusababisha watu wote kumgeukia yeye. Akajanyua pale kwenye sita alipokuwa amedondoshwa akitwangwa makonde na kuanza kujisawazisha kwanza, hususan tai yake shingoni. Hivi hamjaona kile mimi nimekiona? Akauliza, kipi hicho? Hamuoni mazombi kule? Huku akiwa anaonyesha kule kwenye mlango, wenzake waligeuka na kutizama. Sasa hivi wawili wametokea kule. Ni angarabu sana kwamba hawajatoka wameathirika hawa. Hawa ni mazombi, watoke huku wasije kabisa wakatumaliza. Wote wakaangaza macho yao kumtizama Harrison na mwenzake. Minongono ya chini chini kwa chini ikawa imeanza kupokelewa mahali hapo. Msifanye kosa la kuacha hawa wawili. Ni mazombi pekee ndio ambao wanaweza kuokoka katika kundi kubwa la mazombi kama wale. Binadamu hawezi kabisa. Kwa hiyo hawa sio binadamu. Msifanye kosa litakalokuja kuwafanya mpoteze maisha. Zombi mmoja anatosha kabisa kutusambaratisha sisi wote humu ndani. Minong'ono ikaanza tena upya na baada ya sekunde kadhaa ikakoma. Ilipokoma minong'ono hiyo sasa zikaja kelele za kuamuru Harrison na mwenzake waondoke katika bewa hilo haraka sana. Harrison alijaribu kupotezea lakini kelele zikazidi kiasi na kumfanya apagawe. Sawa sawa sawa, tunatoka. Harrison alizungumza huku akiwa anamnyakua binti yake, akaanza kupiga hatua kuongoza bewa linalofuata. Mwenzake akamfuata. Baba, Brianna akaita akiwa yuko begani kwa baba yake, kichwa chake kilikuwa kinatizama nyuma ambapo macho yao yaligongana na macho ya Rose. Umemwacha yule rafiki yangu. Harrison akasimama, aligeuka na kumtizama Rose. Siwezi kubaki hapa, naomba niungane nanyi. Alizungumza Rose huku akiwa anazianza hatua kuwasogelea, akawafikia. Asa wakiwa watu wanne wakaliacha bewa hilo na kuelekea bewa jingine linalofuata. Baada ya wao kutoka tu mlango ukafungwa ili wasiweze kurejea tena. Bahati nzuri alipofika kwenye bewa hilo kulikuwa shwari, hakukuwa na uwepo wa kiumbe yeyote ule isipokuwa wao tu. Wakaketi kwenye viti kwa pamoja na kuziachia hewa nzito vifuani mwao. Ukimya ukiwa umetawala, Harrison akiwa ameketi na binti yake wakaanza kuzipokea sauti za kwikwi na vilio. Walipotazama ni nani ambaye alikuwa anaitoa sauti hizo, ndipo alipogundua kuwa ni Rosie. Harrison akanyanyua pale alipokuwa ameketi na kumsogelea. Wakati yule manusura mwenzao alikuwa anauchapa usingizi katika siti aliyokuwa ameichagua. Akamfikia, akachuma mbele yake na kuutua mkono wake wa kuume kwenye bega lake moja. Pole, pole sana. Rosie akunyoa uso wake aliyokuwa ameuficha kwenye viganja vya mikono yake. Akapokelewa na macho yaliyokuwa yamejaa huruma na Harrison. Rosie akajikuta akiwa anaongeza kilio kabla ya kumkumbatia kwa nguvu Harrison. Aliganda wakiwa wamekumbatiana huko Rosie akilia begani mwa Harrison. Mume wangu jamani, mume wangu, ina maana ndo ameshapotea. Lakini kwa nini Frank jamani, kwa nini? Aliendelea kuomboleza Rosie begani mwa Harrison. Usilie sana, unamhuzunisha mtoto aliye tumboni. Kikubwa tuangalie namna ya kuweza kutoka hapa salama. Harrison alimliwaza, wakaachiana. Harrison akamfuta machozi, wakati huo Brianna naye akiwa ameshawafikia. Mara halo halo, sauti kutoka kwenye spika za ndani ya behewa hilo ikamesikika. Wote wakatega sikio kwa umakini kusikiliza, sauti ikaendelea kusikika. Kama unasikia sauti na bado upo salama, ni wakati wako sasa wa kuweza kuchukua maamuzi kulingana na maelekezo ninayoenda kukupatia muda huu. Nimepokea taarifa kwamba mji wa Dodoma umevamiwa na mazombi. Stesheni ya Dodoma sio salama tena kwetu. Dakika chache zijazo tutawasili stesheni ya Dodoma. Utakachotakiwa kufanya ni kujilinda.
Tunaenda kutafuta behewa jingine kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Maelekezo hayo yalitoka kwa nahodha wa treni hiyo. Alizungumza maneno hayo kwa kurudia rudia mara mbili mbili kabla ya kunyamaza na spika kuzimwa. Inabidi tutoke humu na tutafika Dar es Salaam tukiwa tuko salama, alizungumza Harrison akiwa anawafariji wenzake. Aligeuza uso wake nyuma yake na kumtizama yule manusura mwenzao ambaye alikuwa bado amelala. Akamsogelea akamfikia, wewe, huku akiwa anamtikisa tikisa. Jamaa akayafumba macho yake. Amka, tunataka kubadilisha treni. Tumefika kwani? Huku akiwa anajinyanyua na kuketi. Uso wake ulionyesha bado ulikuwa katika usingizi. Tunakaribia stesheni ya Dodoma, lakini nahodha ametangaza na hapo hali si shwari. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha treni. Akanyanyuka na kujiweka sawa tayari kwa ajili ya kuungana na wenzake kwa litakalotokea. Baada ya mwendo dakika kadhaa, treni ikawa imepunguza mwendo na hatimaye ikasimama kabisa. Haya, jiandaeni tunashuka, Harrison akawaambia wenzio huku akiwa anaukamata mkono wa binti yake na kusimama naye karibu. Rose akajisogeza karibu yao. Jamaa naye akasimama huku akiwa anatazama huku na kule. Mlango ukafunguka. Wakashuka baada ya kutazama nje na kuona kuna usalama. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye jengo la stesheni ambapo walihisi huenda ndio kukaa kuko salama zaidi. Mle ndani katika behewa lile alilokuwa akizuia Harrison na wenzake kuingia, kulikuwa na patashika. Patashika ilitokea mara baada ya wale viumbe upande wa pili kuvunja mlango na kuingia ndani ya behewa hilo. Wakati wengi wanauliwa na viumbe hao, kwa kuwa hawakuwa na mahali pengine pa kutokea, basi wote waliangamia humo ndani. Hakuna aliyefanikiwa kutoka humo akiwa mzima. Wote wakabaki humo baada ya wote kubadilika na kuwa viumbe hao hatari. Sasa katika harakati za kuvamia mlango, wakilazimisha kutoka, wakajikuta wakiwa wanadondosha behewa kadhaa za treni hiyo. Harrison na wenzake wakawa wameshapita treni hiyo wakitafuta salama yao, wakashtushwa na kishindo kikali sana nyuma yao. Waliposimama na kugeuka, ndipo walipoona treni hiyo ikidondosha mabehewa kadhaa yaliyokuwa karibu na behewa lile ambalo ndilo viumbe waliomo ndani yake walikuwa wamesababisha. Behewa lile baada ya kufika ardhini, kioo cha mlango kikapasuka. Kupasuka huko kuliwapa njia wale viumbe kuweza kutoka. Wakawa wakitoka mmoja mmoja, na kila aliyekuwa akitoka alikuwa akijiinua na kukimbilia uelekeo ule walikokuwa wameelekea Harrison na manusura wenzake. Hawakuwa viumbe katika behewa hilo pekee, bali na mabehewa mengine yaliyokuwa yamedondoka nayo yaliweza kuacha njia kwa viumbe waliomo ndani yake kupita pia. Balaa likaanza upya. Sasa eneo hilo likawa limevamiwa na binadamu wote waliobadilika na kuwa viumbe wa ajabu. Nahodha baada ya kukimbia alifanikiwa kuingia kwenye kichwa kimoja kilichokuwa kimewekwa stesheni hapo kama kichwa cha akiba, lakini hali ilikuwa mbaya baada ya kukutana na mazombi ndani ya kichwa hicho. Akashuka haraka haraka, akakimbilia kichwa kingine na kichwa hicho kilikuwa salama. Akawasha injini na kuanza kukiondosha mara hapo. Harrison na wenzie wakiwa wanakimbia mahali ambapo wao walihisi kwamba ni salama kwao, wakaupokea mlio wa treni. Wakiwa hapo katika mduwazo wasijue ni wapi treni hiyo ilipokuwa ikitokea, ndipo macho yao yakaona kichwa cha treni kwa umbali wa kama mita 1000 kikipita. Harrison akaanza kuwahimiza wenzake wakikimbilie, na kwa kuwa kichwa hicho cha treni cha umeme hakikuwa katika mwendo mkali, waliamini kwamba watakiwahi. Harrison alimbeba binti yake begani huku mkono wake mmoja akiwa amemshikilia Rose aliyekuwa akiongeza kasi kukiwahi kichwa hicho. Nyuma yao alikuweko yule jamaa. Hatua chache kutoka walipo wao kulikuwa kuna kundi kubwa la wale viumbe waliokuwa katika kasi kweli kweli wakiwakimbiza. Wakiwa katika mwendo huo, ghafla yule jamaa aliyekuwa nyuma akajikwaa kwenye mataruma ya reli na kudondoka. Akaachia ukunga akiwa ameshalamba chuma chini. Harrison akashtushwa na sauti hiyo, akasimama na kutizama nyuma pamoja na Rose. Nyanyuka, wakampazia sauti. Jamaa akajitahidi kunyanyuka lakini alishindwa kutembea. Bila shaka mguu uliteguka. Harrison alipotazama nyuma aliwaona wale viumbe wenye uchu wakija wangu wangu. Hebu mchukue huyu, kimbia naye kwenye treni. Ikimbizeni ile treni, sie tunakuja. Alizungumza Harrison kwa kuwa anamshusha binti yake. Brianna akachukuliwa na Rosie na kuanza kukimbia, wote wakifukuzia ile treni. Japo Rosie alikuwa katika ujauzito, lakini mbele ya kifo hakutaka hata kujibwetesha. Alipambana kupigania maisha yake na kiumbe ndani ya tumbo lake. Harrison alimfikia yule jamaa. Twende kaka, twende. Huku akanamnyanyua, na wale viumbe nao walikuwa wakizidi kuja kwa kasi kweli kweli. Bro, niache. Naomba niatoe maisha yangu tu sadaka kwa ajili ya familia yangu. Ukifanikiwa kutoka hapa salama, naomba uitafute familia yangu ile. Familia yangu ipo Nane Nane karibu kabisa na stendi. Utaulizia nyumbani kwa Makoye, ndo hapo hapo. Nina mke na watoto wawili. Nakuomba bro, nakuomba uniache. Mimi ukihangaika nami tutapotea wote. Siwezi kutembea kabisa. Alizungumza jamaa huyo maneno mazito yaliyomuumiza mno Harrison. Alitazama Brianna na Rose akaona wapo katika harakati za kuikaribia ile treni.
Alipogeuza macho yake kwa wale viumbe, aliona ni hatua zisizopungua 10 pekee ndizo walizokuwa wametenganisha viumbe huo na wao mahali hapo walipo. Akaamua kumwacha jamaa huyo na kuanzisha mbio kuifukuzia kile kichwa cha treni. Viumbe vile vya ajabu vikamvamia yule jamaa pale chini na kuanza kumshambulia, lakini sio wote waliobaki hapo. Wengine wakaendeleza mbio zao kumfukuzia Harrison. Harrison alikimbia kwa kasi na kuwafikia Rose na Brianna waliokuwa wakikaribia kile kichwa cha treni. Akamnyakua Brianna na kumuinua juu juu na kumuelekeza kwenye kile kichwa. Brianna akajiongeza kwa kushikilia moja ya chuma cha kichwa hicho na kupanda. Harrison naye akawahi kupanda kisha akampatia mkono mama kijacho Rosie na kumpandisha kwenye kichwa hicho mara baada ya kuupokea mkono huo. Wote wakafanikiwa kupanda kwenye chuma hicho na kubaki wakihema juu juu huku wakiendelea kuwatizama viumbe wale waliokuwa wakiendelea kufukuzia chuma hiyo. Asante Mungu, alizungumza Rose huku akiwa anajisereresha na kuketi kitako kwenye uchochoro wa njia ya kuelekea kwa Nahoza ambapo ndipo walipofikia. Ngoja nikatizame kwanza anayeendesha hiki chuma, alizungumza Harrison kabla ya kuanza hatua Alizungumza Harrison kabla ya kuanzisha hatua kuelekea upande wa mbele. Akaufikia mlango na wa kuingilia kwenye chumba cha Nahoza. Akasukuma na kutazama ndani. Macho yake yalitoa kwenye kiti cha Nahoza alipomwona Nahoza akiwa ameketi kwa kutulia tuli akitazamisha uso wake mbele kiasi cha kumwachia kisogo. Habari yako kiongozi, akamwachia salamu kimya. Ikabidi amsogelee. Ile anamkaribia tu Nahoza aligeuza uso wake. Harrison akarejea nyuma upesi mara baada ya macho yake kukutana na macho ya Nahoza huyo. Nahoza hakuwa tena katika hali ya kibinadamu. Alishaanza kuyapokea mabadiliko kwa kuwa na taswira ya viumbe wale wanaowafukuzia. Hiyo ni mara baada ya kuwa katika purukushani za kutoka katika treni hii aliyokuwa ameiacha, alikumbana na kiumbe mmoja ambapo katika harakati za kujikwamua kiumbe hicho kikamuuma mkononi. Aliponyoka ingawa tayari ameshachua madhara kupitia mkono huo, na taratibu alikuwa akiendelea kubadilika. Nahoza akanyewa pale kitini na kuanza kumsogelea Harrison. Harrison alitoka chumbani humo, Nahoza naye akatoka. Harrison alipomwangalia binti yake aliona kwamba anahitaji kuishi kuliko yeye. Hivyo hakutaka kabisa Nahoza aelekee upande ule na kumaliza binti yake. Alichokiona ni bora kukifanya naye ilikuwa ni kusimama tayari kwa ajili ya kujiandaa kupambana naye. Nahoza akamsogelea kwa akiwa anajiandaa kinywa chake tayari kwa ajili ya kumuuma. Harrison alijipanga vyema na kumtandika ngumi ya uso. Ngumi hiyo haikuwa na madhara kwake kwa kuwa tayari hakuwa binadamu wa kawaida. Maana seli zake za kibinadamu zilishapotea na kuingia seli mpya zisizokufa kwa haraka. Nahoza akamsogelea kwa kasi Harrison na kumvaa mwilini. Harrison akamzuia, akamgeuza na kumtia kabali. Alimtia kabali ya shingo huku lengo lake likiwa ni kumdondosha ardhini akafie mbele kwa mbele. Wakati huo treni ilikuwa imechanganya mwendo ikisugua mataruma ya reli na kutoa cheche huku mlio wake maarufu wa kirikiri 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 ukitawala. Wakati Harrison akiwa amemkaba mzee huyo Nahoza, kwa bahati mbaya sana mkono huo ulikuwa ukipita karibu na kidevu. Hivyo Nahoza akakinamisha kichwa chake kidogo tu na kuuma kwa nguvu mkono wa Harrison. Harrison akamwachia kwa ghafla huku akiaugulia kwa sauti maumivu aliyokuwa ameyapokea. Wakati huo damu zilikuwa zikichuruzika kutokea kwenye mkono wake. Nahoza akamsogelea tayari kwa ajili ya kuendeleza mapigano. Harrison akasimama imara, akamkwepa kwanza, alipopita akamgeukia na kumtandika teke teke iliyompeleka moja kwa moja chini na kudondoka ardhini. Kutokana na treni hiyo kuwa katika mwendo kasi, ilipofika ardhini alipasuka vipande vipande. Harrison akawatizama Rose na Brianna waliokuwa wamekumbatiana wakimtizama kwa uoga, akawasogelea. Twendeni, alizungumza baada ya kuwafikia huku akiwa anaukamata mkono wa Rose na akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa Nahoza huku akimkokota Rose aliyeukamata mkono wake. Brianna naye alianza kuwafuata kwa nyuma yao. Wakafika kwenye eneo hilo lenye mitambo yote ya kuongozea kichwa hicho. Hii ndio stopa. Bila shaka chuma kinaenda daiki. Mkifika Dar es Salaam kwa kuwa mtakuwa wenyewe utabofya hapa. Treni itasimama na utashuka. Alitoa maelekezo kwa haraka maana hakuwa na muda wa kupoteza. Alijua lolote linaweza kutokea kwenye mwili wake baada ya kupokea meno ya mkono kutoka kwa Nahoza. Wewe unaenda wapi baba? Brianna kahoji. Kwa usalama wenu usiulize kuhusu mimi. Wacha uende na mama hapa, sawa? Brianna kabaka medua tu akimtazama baba kwa macho yaliyokambeba uchungu ku donge zito likimkaba kooni. Rosie, nakuomba unilee binti yangu. Kama yake atakuwa ameshabadilika basi dhamana yake itakuwa mikononi mwako. Naomba tafadhali nilee mwanangu. Harrison alizungumza maneno hayo ambayo wala hata hakuwahi kuwaza kama atayazungumza.
Akiwa amekaribia kifo. Alijua kabisa kama kuna siku atatengana na familia yake, lakini kamwe hakuwahi kuwaza kwamba atatengana nayo kwa namna hiyo. Aliumia mno, lakini hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Alihitaji binti yake aishi, hakutaka hatima yake iwe kama ya kwake. Basi baada ya maelekezo hayo akajiondoa katika chumba hicho na kufunga mlango. Brianna akashindwa kuvumilia. Akaukimbilia mlango huo na kuanza kugonga gonga kwa mikono yake huku akiita baba baba. Alikuwa akimwona baba yake kupitia kwenye kioo mlangoni hapo, lakini baba yake hakutaka hata kuona na binti yake. Alikimbilia upande wa nyuma na kwenda kulilia huko. Alilia kwa uchungu sana, kilio ambacho hapo awali alikizuia mbele ya binti yake. Rosie akamnyakua Brianna aliyekuwa akilia kwa uchungu pale mlangoni, akampakata mapajani mwake huku akimliwaza. Japo haikuwa rahisi, lakini alijitahidi kumzuia. Harrison kule nyuma ya kichwa treni hiyo taratibu taratibu alikuwa akianza kuyapokea mabadiliko mwilini mwake. Macho yake yalibadilika kabisa, hakuwa tena binadamu wa kawaida. Uzombi ndio ulikuwa umeuvaa mwili wake. Kwa kuwa alikuwa na nia ya kumwacha binti yake hewai, akaamua kufanya maamuzi magumu kabla hata akili yake ya kibinadamu haijapotea yote. Akajiachia kwenye treni hiyo na kudondoka ardhini, na hapo ndipo ukawa mwisho wa Harrison. Stesheni ya Dar es Salaam. Wanajeshi ambao walifanikiwa kuwateketeza mazombi wote ndani ya stesheni hiyo pamoja na maeneo jirani wakiwa wameweka doria katika eneo hilo, walipokea mlio wa treni. Wakaongeza umakini huku wakiwa wanaweka sawa silaha zao kuelekea kwenye hiyo treni iliyokuwa ikitoa sauti ilipokuwa ikihisiwa kutokea. Ni kichwa kitupu. Alisikika mmoja aliyekuwa akitazama kwenye darubini kwamba hakina watu. Hapana, hakina mabehewa. Ila kuhusu watu bado sijaona kilichopo ndani. Hakikisha unaona vyema. Kule ndani kwenye kichwa cha treni, Rosie baada ya kuona sio salama kwenda mpaka ndani ya jengo la stesheni na kichwa hicho, akaamua kukisimamisha kwa kubofya kitufe alichokuelekezwa na Harrison. Kichwa hicho kikasimama. Akamchukua Brianna ambaye alikuwa katika simanzi nzito na kushuka naye. Wakaanza kupiga hatua kuelekea upande wa stesheni. Brianna muda wote alikuwa akitazama nyuma, pengine angeliweza kumwona baba yake aliyekuwa ametoka naye katika jiji hilo masaa kadhaa huko nyuma, lakini haikuwa hivyo. Naona watu wawili, mwanamke na mtoto. Askari yule mwenye darubini alizungumza. Wanaonekanaje? Hawaonekani vyema. Wapige risasi. Kamanda muongoza kikosi hicho alizungumza. Basi askari mwenye jukumu hilo akaweka silaha yake akielekeza walipo Rose na Brianna. Lakini kabla hajafyatua trigger risasi hiyo, yule mwenye darubini akamsitisha. Acha, acha, acha. Akaacha huku akiwa anageuka na kumtizama. Wanaonekana ni manusura hao. Baada ya kauli hiyo, askari kadhaa wakanyanyua hapo na kuwakimbilia. Wakawafikia na kuwachukua, wakahoji maswali kadhaa kabla ya kuwaingiza katika kambi ya manusura kwa uchunguzi zaidi. Walikaa huko kwa siku 14 hadi pale walipothibitika kuwa ni wazima kabisa, wakaruhusiwa. Brianna akaomba apelekwe kwa bibi yake, lakini napo walipoenda walizipata taarifa kwamba naye ni miongoni mwa walioteketezwa mara baada ya kubadilika na kuwa katika kundi la viumbe hao. Alilia lakini haikumsaidia. Na mbaya zaidi, hata mama yake kule Dodoma alimalizwa na viumbe wale mara baada ya kufanikiwa kuvunja vioo vya gari lile na kuzama ndani. Yeye na mwanaume wake wote walikwenda na maji kabla hata hawajaondoa janaba katika miili yao. Hivyo hawakuwa na namna ingine zaidi ya kuamua kuishi na Rosie tu aliyekuwa amejitolea kuwa mlezi na mzazi wake. Serikali kupitia majeshi yake yalifanikiwa kuteketeza viumbe wale kidogo kidogo, na baada ya miezi 6 kukawa viumbe vyote vimefanikiwa kutokomezwa kabisa mpaka mazalia yao. Brianna aliishi na Rosie kama mama yake, lakini siku zote hakuwa na furaha. Bado alikuwa akiwawaza wazazi wake. Rose akafanikiwa kujifungua mtoto wa kike na akampatia jina la Catherine, ikiwa ni jina la mama mkwe wake kama mumewe alivyoamrisha kabla ya kuathirika. Mpaka hapo msikilizaji, ndio mwisho wa simulizi yetu iliyojaa simanzi na mambo ya kutisha na kusimua kweli kweli. Hansi Maslin kutoka Simulizi Mix ndo mtunzi wa simulizi yetu. Director Oi ni kutoka hapa hapa Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic kukujuza nini kilijiri. Natumai umeenjoy na kuburudika na simulizi yetu hii hapa tamu kweli kweli. Kama unatazama movie vile, lakini ndo hivyo tena. Simulizi yenyewe ndo hii hapa. Tukutane basi katika simulizi nyingine fupi na ndefu kutoka hapa Simulizi Mix, kutoka kwa mtunzi Hansi Maslin na watunzi wengine mbalimbali kutoka hapa Simulizi Mix. Mpaka wakati ujao, bye bye.